Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mti Mkavu Mizizi ya Upendo. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia nyumbani kwa kina Faina. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Faina, alirudi moja kwa moja na kuingia zake chumbani kwake. Majira hayo ilikuwa ni saa 1 za usiku. Alikwenda kujitupa kitandani akiwa na mawazo tele. Sura ya fundi magari ilikuwa inazidi kujirudia. Ila zawadi alizokuwa amepewa pale kwa dedication ya Naza alikuwa nazo ndani ya chumba chake. Zawadi ilikuwa ni box la spara na overall aliviweka kwenye kabati lake sehemu ya wazi. Eti Naza ni Hoshazi, jina baya sana. Naza ni nini? Alijiongelesha mwenyewe Faina. Halafu vidada vinamzungumzia muda wote tu eti HB ana tabasamu nzuri, mara eti ana confidence, ushenzi tu. Faina alikuwa anazidi kujiongelesha peke yake. Alafu linanikonyeza puuzi lile. Na kwa nini alikuwa amenipa zawadi zake bwana? Ah, mbwa kabisa huyu. Alisema Faina kwa nguvu akiwa anapiga piga miguu yake kwenye kitanda. Wewe vipi na wewe? Hamisa alifungua mlango wa chumba cha Faina na kumuuliza, balance shobo kavue chupi. Bila shaka unawashwa itafuta bwana ambaye huwezi kumfanyia fujo, yani ukimletea uchiza na kuzibwa vibao. Toka Hamisa aliondoka zake huko akiwa anacheka kwa nguvu. Faina aliamka taratibu na kuvuta simu yake ya iPhone kwenye kiti cha pembezoni na kama amewasha skrini ikamulika chumba kizima. Alifungua WhatsApp na kuingia kwenye grupu la Habanga Vibes, grupu la wanachuo wote, wanafunzi wote. Macho yake yalikutana na mlolongo wa picha. Nazani akiwa jukwani na vazi lake la ufundi na akiwa mwenye mvuto wa uchapakazi. Video fupi ikimuonesha akiwa anaelezea injini ya Bugatti la Voiture Noil kwa sauti ya kujiamini sana. Komenti za kina dada sasa wa chuo. Yaani fundi ni dangerous kwa akili na sura. Afya akafuata makopa. Mwingine akasema kwamba hii ndo soft spoken king wa Habanga. Sauti yake inanifanya nisahau kabisa stress. Mwingine akacomment kwamba huyu sio fundi tena, ni professor wa future. Faina kama ametoka kwenye group haraka haraka kana kwamba macho yake yameungua, kaingia status. Status ya kwanza kabisa. Hapo ndipo tulikuwa tunataka tuendelee katika sehemu ya tatu kujua ni ilikuwa imeandikwa kwenye hizo status. Mtunzi ni S Hussein Vumbi, msimuliaji ni mimi director ON kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Unakuwa unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, ila hakikisha kwamba inapotoka tu saa 3 kamili unakuwa uko hapa kupata kuisikiliza, kwa sababu kuna sehemu zitafutwa. Baada ya hapo itabidi kuzipata kupitia WhatsApp, na ukija WhatsApp itabidi kuchangia kiasi fulani ili kuweza kuipata simulizi yetu. Kwa hiyo cha kufanya ili kusikiliza bure mpaka mwisho, basi kuwa on time. Yaani kama imetoka leo, basi kesho kutwa inatoka nyingine sehemu ya 4, basi hakikisha saa 3 kamili unakuwa uko hapa YouTube channel Simulizi Mix. Ikitoka anza nayo, kwa sababu inaweza kaisha tu na ikawa imeondoka tayari kwenye mtandao. Kwa hiyo kama unataka kusikiliza bure, tusilaumiane baadaye. Hakikisha unakuwa uko ndani ya muda. Tunaendelea hapo tumeishia msikilizaji. Status ikasema kwamba alikuwa ni Agata, shemeji wa ndoto zangu, akiongea hata notice hazihitajiki. Ilikuwa ni video ya Nathan ikiwa na emoji ya moyo na moto. Huyu naye shemeji wa ndotoni ndo nini? Kase ili, alisema Faina. Status ya pili ilikuwa ni ya Eva. Video ya Nathan ikitabasamu jukwani. Caption, maneno machache akili nyingi. Team Nathan, hashtag, halafu kimoja chenye vikopa kopa yanatoka macho. Akili nyingi use au yani hawa wana shobo na watu ovyo hao. Ah. Status ya tatu ilikuwa ni status ya Joha. Picha ya close up ya Nathan akiwa anatoka jukwani na maneno. Na mnataka nitazame washiriki wengine kweli wakati huyu anaongea physics kwa sauti ya muziki? Ilikuwa ni status hiyo. Au wanamtaka hawa? Faina alikuwa anaendelea kujilalamikia mwenyewe. Faina alifuta macho kwa mkono wake kama kuondoa ukungu wa hasira hivi. Alitupa simu yake pembeni na kujilaza kifudifudi akiwa kachukia. Fundi wa gereji tu. Lakini leo kila kona ni jina lake tu. Huyu mshenzi ana nini lakini? Faina akiwa na hasira cha ajabu, macho yake na moyo wake vilikuwa vinatamani kuona tena picha ya Nathan, ila akili ndio ilikuwa haitaki. Faina akatazama zile zawadi za Nathan kwa macho zaidi ya dakika 10 hivi. Akiwa bado amelala kifudifudi kitandani, moyo wake ulimsukuma kufungua tena WhatsApp ili amuone Naza. Japo mwenyewe alijipa moyo kwamba anamuona ili amsimange. Alifungua tena WhatsApp na kuendelea kutazama status. Status ya Asha Mlingo, mwanafunzi wa mwaka wa 3. Kama IQ ya Naza ningeuzwa, tungeshawahi kujenga daraja kutoka Sayadi hadi Muyunashi kwa akili yake tu. Akaweka kopa la macho pale kutoa vikopa kopa, alafu pia akaweka emoji ya ubongo, akapiga hashtag smartman. Manuel alisindikiza picha ya Naza akiwa na tabasamu pana nyuma ya kipaza sauti. Status ya Moses Kantama, mcheshi wa darasa la IT.
Kama fundi wote wa gereji wangekuwa kama Nazani, hata diagnosis ya mapenzi tungeipeleka karakana. Akaweka emoji za kucheka, akaweka kagari kake pale, akaweka na emoji ya moyo, afa akasema respect bossman. Hiyo ilikuwa ni hashtag. Sasa status ya Vanessa Lema, mrembo wa journalism anayefahamika kwa ukimya, aliandika, nimepotea kwenye sauti ya Nazani leo. Huyo mtu hana pressure, ni kama anasoma roho ya injini. Akaweka ka emoji kaibu na emoji ya moto, akapiga hashtag la vocha noil. Bana, status ya Jembe official rapper wa chuo, video ya Nazani akiongea kisha beat ikaingia nyuma. Tayari na shusha verse juu ya story ya Bugatti. Huyu jamaa ni inspiration ya EP yangu mpya. Akainua mikono akaweka mic, afa akaweka hashtag genius in overalls. Bana we, status ya Warida Msangi, mwanafunzi wa sanaa. Naomba niwahi karakana hiyo. Si kutengeneza gari, kutengeneza future yangu tu wawili. Akaweka emoji ya kucheka na moyo wenye nyota nyota. Usem tup, alisema Faina na kuitupia simu kifuani kwake. Ni kama dunia imepinduka, wote wamepumbazwa, au ni mimi tu ambaye niliyebaki kwenye reality? Aliongea Faina kwa kicheko kisichokuwa na furaha. Upande mwingine, Naza alifika kwao akiwa kwenye gari dogo la mizigo. Kwenye gari hilo lenye buti la uwazi kulikuwa kuna TV kubwa ya kisasa inchi 42, jiko la gesi na pleti zake, makabati matatu, mawili ya nguo, jingine la vyombo, friji na masofa matatu, meza ndogo ya sebleni ya kisasa. Kiufupi ni vitu vingi mno vya ndani. Siku hiyo Naza alipata pesa nyingi sana, sio tu gereji, hata kwa wale wageni kwenye mashindano walimpa pesa nyingi sana. Ila bado mkuu wa chuo naye alimpa pesa kama pongezi. Maana baada ya yale maelezo yake pale, madili ya gereji yaliongezeka kwa kasi sana kiasi muda Naza anamaliza kuelezea ile gari ya mzee Gadoti. Baada ya kuambiwa habari hiyo na mkuu wa chuo, naye alikuwa amempigia simu Naza na kumpongeza, alimtumia na hela huku akimwambia akipunguza ubizi wa kazi wataonana. Mzee Kido naye alimpongeza Naza kwa kumpigia simu na kumtumia hela ya pongezi. Hivyo Naza alitumia pesa kununua vitu vya ndani kwenye nyumba yao mpya, na bado ilibaki na pesa ya kutosha tu na uhakika wa kazi alikuwa nao. Naza alipokelewa na wadogo zake bila kuwasahau Amina na Hidaya. Ila cha ajabu zaidi siku hiyo Hamida na Mama Vero nao waliungana na kuwasaidia wakina Naza kuingiza vitu ndani. Naza na wadogo zake walishangaa ila hawakuwakataza, wakashirikiana nao kwa wakiwa wanacheka nao vizuri tu. Fundi alifika kupachika TV ukutani. Hamida alikuwa ni mtaalamu mzuri wa kupanga vitu kwenye mpangilio wa kuvutia sana. Umeona sasa hapa pamependeza, sio kama ulivyokuwa mmepanga panga muda ule, alisema Hamida huku akiwa anatokwa na jasho. Wewe kweli noma, Naza alimsifia Hamida. Kumbe da Hamida tunaweza kufungua kampuni ya upangaji vitu vya majumbani tuna na upambaje na tunatoboa, alisema Lei kwa utani. Yaani mapema tu, alijibu kwa furaha Hamida. Asa twende tukapange vyombo jikoni, alisema Mavelo. Na hapo Hamida, Lei na Amina na Hidaya wote wakaenda jikoni, wakiwacha sebleni hapo Ade na Naza ambao walibaki na fundi aliyekuwa na wasetia kisembuzi. Upande wa Muna, Muna alikuwa na tabasamu akiwa kajilaza kitandani, akili yake yote ilihamia kwa Abasi. Nakumbuka fujo ya Abasi, acha nicheke. Maana muda mfupi uliopita Magoma akiwa na mama yake na baba yake walikuja kumuomba radhi na wakimtaka amwambie Abasi amsamehe tu Magoma asije kumtafuta kwa ugomvi. Kesho akija hapa, kesho hawezi kuondoka kirahisi, yani mpaka nimpe utamu, alisema Muna na kujicheka tu mwenyewe kwa aibu. Alinyanyuka na kusogelea kioo kikubwa cha kabati akiachia tenge lake liende chini na kubaki akijitazama akiwa mtupu na kujigeuza geuza. Yaani mara hii nahisi kama naenda kumkabidhi tunda mtu sahihi kabisa, alisema Muna. Alishika mikono yake akiwa anakumbuka busu la Abasi la bila taarifa lilimchanganya na kuamsha muamsho mkali sana wa ndani ambao ulikuwa unahitaji mkono wa tango kama sio muhogo wa jang'ombe. Lile sio kesi, ile ni key to the heart. Ghafla simu ya Muna iliita. Alipotazama skrini jina la Abasi likang'aa hapo. Mapigo ya moyo yake akampiga kwa mdundo wa ajabu. Alivuta pumzi akapokea sauti ya Abasi kasikika ya upole lakini yenye mashaka. Hey Muna, samahani sijui kama nitajieleza vizuri lakini nisikilize tafadhali. Abasi alianza kwa kuzungumza hivyo na kumshtua kidogo Muna. Na kusikiliza Abasi. Alijibu Muna kwa wasiwasi. Najua nilikosea, sikupaswa kukubusu bila hata kukuuliza. Ilikuwa ni hisia za ghafla sana na sijivuni hilo. Najuta kama nimekukasirisha au kukuvunjia heshima. Umenifanya nijione mdogo sana.
Kwa sababu sijataka kukukera. Muna alikuwa kimya tu kwa sekunde kadhaa huku akitabasamu, kashika midomo yake. Abasi asingelihisi hatia kama angeweza kuona tabasamu la Muna. Muna aliita Abasi baada ya kuona Muna kimya. Abasi, sio kweli kwamba umenikosea. Ulinishangaza ndio. Lakini busu ile ilinigusa zaidi ya ngozi. Nilifungua kitu ndani ya moyo wangu ambao sikuwa najua kama kipo. Muna, unamaanisha nini? Akauliza Abasi huku akiwa na tabasamu no, maana alishatambua nini ambacho amemaanisha Muna. Ila alikuwa anataka kuendelea kusikia. Namaanisha nilihisi kitu halisi. Natoka uondoke kila dakika inaanza na jina lako. Nimegundua na kupenda basi. Aliongea Muna kwa sauti tulivu ya hisia za mapenzi ya kweli kabisa. Abasi akaachia tabasamu pana la ushindi akirusharusha mikono, ila ndio hivyo tena Muna hakuwa anamuona. Muna, moyo wangu umepata mwanga. Sikujua kama nilikuwa najitumbukiza kwenye kitu cha kweli. Hadi sasa asante kwa kunielewa. Kwa kuniangalia kwa macho ambayo mimi sikujiangalia nayo. Tokea mwanzo nilishakwambia nimekupenda mara moja tu baada ya kukuona. Asante Abasi. Nimezama kwako mazima. Natumaini kwamba hutoniumiza. Asikuumiza tu, hata mtu mwingine akitaka kukuumiza basi aanze kwangu kwanza. Sipingi, nimeshuhudia hilo kwa macho yangu. Magoma kaja kuomba radhi hapa, amesema kwamba nikwambie usimtafute, msamehe tu. Amekuja na familia yake kabisa. Abasi alicheka sana baada ya taarifa hizo. Hivi unajua yule jinga katishika na toi tu lile? He? Kumbe kwenye ile duka la toys ulienda kununua bastola. Mnalicheka sana baada ya kulitambua hilo. Ah, mjanja sana wewe mwanaume. Basi nisikilize ile la mwisho kabla hujalala. Nipo hapa, sema. Usiku lala ukiwa na tabasamu. Usiku moyo wangu unalala mikononi mwa jina lako wewe. Naamini safari yetu haihitaji haraka. Ila najua njia pekee ni wewe. Usiku mwema Muna. Maneno mazito na matamu na mazuri yalikuwa amegusa moyo wa Muna na kumfanya tabasamu kwa furaha. Usiku mwema basi. Usingizi wangu leo utakuwa radha ya busu lako moja tu na sauti yako. Simu ilikatwa, mioyo ya watu hao wawili ilikuwa iko hewani kwa amani na furaha. Basi tualale tuamke msikilizaji, wewe ni asubuhi. Saa 12 simu ya Muna iliita na kumwamsha usingizini mpigaji mida hiyo sio mwingine bali ni Abasi. Halo Abasi, aliongea baada ya kupokea simu Muna kwa sauti ya usingizi. Bado umelala? Aliuliza Abasi kwa sauti nzito na utulivu. Eti nimekuota mwenzio, alisema Muna bila hata kujibu swali la Abasi. Unanipanga eh? Kweli nimekuota Abasi. Umeniotaje? Nimesahau ila nakumbuka nimeona sura yako kwenye ndoto. Usinijaze bichwa nijione napendwa kuliko wanaume wote duniani, au ndo mbwembwe za penzi jipya eh? Hamna, alafu mimi naendeshwa kihisia isiyo na si kimazoea. Penzi langu ongezeka kila leo. Sawa, tutaona. Vipi lakini hali yako? Mimi ni mzima. Wakati ndo umetoka kuamka tu hapo. Na kwa kuwa nimeamshwa na sauti yako, hata kama kuna ugonjwa basi napona. Labda ugonjwa wa kukumisi tu. Aisee, mambo nilikuwa naona kwenye tamthilia tu eti. Poa, leo tutakula hapo kwenu, kwa hiyo tutakuwa na muda mwingi sana kukaa pamoja. Kweli ya basi? Ndio. Basi sikia, mimi natoa taarifa chuo leo siendi na baki home kukuandalia mazingira ya msosi. Uje ule msosi mzuri mume wangu. Ndio usijadi chuo sasa? Ndio, ili niandae vitu vizuri. Basi poa, mimi naenda chuo ila nitakuja mapema sana. Saa ngapi? Saa 8. Bwana mbali, njoo saa 6 tu. Mbona alideka kwenye simu bwana? Poa, nitakuja mida hiyo. Simu ilikatwa kwa makubaliano ya kula chakula kwa kina Muna hiyo siku. Kawaida basi waga anapelekwa chuo na dadake Rahma, ambaye Rahma huwaga anamshusha basi chuo asubuhi, kisha yeye anaendelea safari yake ya kwenda kwenye biashara zake. Siku hiyo wakiwa hapo kwenye gari, stories zilikuwa moto sana. Abasi, una furaha sana siku hizi. Umepata wifi au? Abasi alicheka kidogo. Ah, nimenasa kweli kweli safari mdogo wako. We, nani ambaye kabahatika kunasa kwa Mr. Handsome Mr. Serious? Ah, nikiwa naye nakuwa na vituko kama mwehu eti. Nani huyo? Mrembo mmoja anaitwa Muna. Hebu nione hata picha yake. Abasi akamwonyesha dadake picha ya Muna, kwa bahati alikuwa nazo nyingi sana. Ah, hii kisu sio poa. Una haki unase mdogo wangu. Raima aliridhishwa na uzuri wa Muna. Sasa sister yangu chafu yangu, nisaidie jambo kwa wifi yako bwana. Ehe, jambo gani hilo? Abasi akamsimulia Rahima maisha yote ya Muna na changamoto zake, kisha aliweka ombi lake. Wifi na maisha ni changamoto sana. Jamani, namhurumia na hisi siwezi kuvaa hata viatu vyake.
Sasa nakuomba mkifungua mzigo mpya, fanya mpango apate viatu hata na vinguo hivi. Ajipatie riziki. Sikia, nipe namba zake. Nikiongea naye mimi kama dadako na akanipokea vizuri, sio viatu tu na nguo. Namchukulia vipodozi kwa rafiki yangu kisha nguo na viatu. Kweli sister? Ndio, wewe omba tu nipokee vizuri. Poa. Tunaenda mida ya saa 5 asubuhi msikilizaji, yenye jua fulani hivi la kutoa jasho. Kama kawaida Naza alikuwa yupo gereji siku hiyo, kazi ilikuwa nyingi zaidi ya siku zote kwa sababu ya alichokifanya siku iliyopita kwenye mashindano ya vipaji. Ilikuwa ni kama vile wamefanya tangazo hivi. Kazi ilimiminika. Meneja na mafundi walifurahi sana, kasoro Mabuna na Doma ambao wana roho mbaya, roho ya ubinafsi. Licha ya kazi kuwa nyingi sana, ila haikuwa sababu ya Naza kuto kuzungumza na watu, hususan Abasi ambaye alifika hapo kupiga stori na rafiki yake huyo. Abasi alimsimulia Naza kila kitu, ikawa ni shangwe tu kwa Naza ambaye alifurahi penzi jipya na rafiki yake. Kwa hiyo baba la watu umelitishia toi tu. Wewe jamani, shetani azimana sio jini tena. Naza alifurahishwa sana na mbinu za Abasi. Ndio hivyo mwanangu. Ila hapo nataka niende kwa Muna, maana tumekubaliana kula kwao leo. Kula ule au kula kula tu. Acha kunichimba mboi. Stori za kufurahisha zilikuwa zimetawala huku Naza akiweka wazi furaha yake kwa penzi jipya la Abasi na Muna, new couple in town. Abasi anaondoka zake kumwahi Muna ambaye alikuwa anamsubiri kwa hamu sana. Si unajua tena penzi jipya bwana. Wenzangu na mimi tutafute hata penzi tu, maana kupata penzi ni ngumu sana. Au tutafute panzi. Kuna lugha ya Waswahili waga wanasemaga kubaka panzi. Sasa twende tu tukabake panzi. Twende Habanga University classroom, kwenye darasa wanalosoma akina Faina. Darasa lilikuwa halijaanza rasmi, lakini viti tayari vilikuwa vimejaa wanafunzi waliokuwa wakisubiri mkufunzi. Lakini tofauti na kawaida, hakuna ambaye alikuwa kafungua laptop wala kubadilishana notes. Gumzo la siku lilikuwa ni moja tu, fundi wa gereji Nazan. Faina alikuwa amekaa upande wa kulia nyuma ya darasa dirishani, aliweka mikono yake kidevuni, uso wake ukiwa wazi, lakini ndani ya moyo wake ulikuwa umetibuka na mchanganyiko wa hisia, mshangao, wivu na kimya kisichotuliza. Mbele yake walikaa Eva, Joha na Agata wakizungumza kwa sauti ndogo lakini za furaha sana, na walikuwa wanajua kama wanamkera Faina, ila walifanya makusudi tu. Kwa sasa wanamfanya Faina kama bibi yao au mdoli. Yaani nilimsikiliza Nazan jana, nilihisi kama niko kwenye documentary ya National Geographic. Hata daktari yote hajawahi kuwa na facts kiasi kile. Alisema Agata. Sifa za Agata zilikuwa zinamchanganya zaidi Faina, maana hajawahi kuwa mtu wa kusifia watu wala hata kukaa tofauti na upande wake. Mara zote yeye kwenye matukio ya Faina anakaa kimya tu. Anaongea kipro sana. Yaani sauti yake tu unaweza kabisa kuitumia kutuliza panic attack. Halafu simlichunguza alivyokuwa yuko straight akiwa jukwani. Alisema Joha kwa mbwembwe za madaha kweli kweli. Tabasamu lake ni tulizo la moyo jamani. Halafu ndo kituo cha maelezo yake. Yaani kila akiweka kituo cha maneno anaacha tabasamu safi sana. Du, aisee, sio fundi tu, bali ni waziri wa utulivu. Kwenye meza ya katikati walikuwa wamekaa wanafunzi wengine wawili wa kike, Neema na Saliha. Unajua jana niliona picha yake kwenye status ya Vanessa. Nimeisave nikaweka kama upepa. Akawa amevaa overall, macho yamechongoka, yani full confidence kama mechanics wa sinema. Alisema Neema. Hapo ndipo unapogundua klasi sio sweta wala kiatu, ni ubongo. Huyu jamaa sijui kama kasoma, ila ni zaidi ya engineer. Faina aliwasikiliza wote, macho yake yakiwa bado kwenye daftari lake, ila hakuandika kitu. Kila sifa aliyokuwa anahitaja kuhusu Nazani aliona ni kelele, huku moyoni mwake mwenyewe akiwa hajielewi. Masikio yanatamani kusikia stori za Naza na moyo unalizika kumsikia, ila akili inagoma kabisa kukubali, na bado kwenye moyo wake kuna wivu ulikuwa unajijenga taratibu. Meza mbele kulikuwa na wanafunzi wa kiume akiwemo Kenny, Kasim na Jaimo. Jamaa alipoanza kutaja details za Bugatti la Vocha Noile, nilizani IG ipo mbele ya jukwaa ise. Alisema hivyo Jaimo. Halafu nasikia jamaa kujiandaa, anasubiriwa tu pale pale kwanza, unaambiwa hakuwa hata na mpango wa kuja yani. Alisema Jaimo, ajamaa na ndonga wewe. Kwa hiyo pale kafanya freestyle tu yani.
Alishangaa Kasimu. Ghafla Joa akawa amegeuka nyuma na kumtizama Faina. Fai, wewe hujatoa maoni yako kabisa juu ya fundi au hukumwona jukwani? Alifanya makusudi tu, maana walijua kwamba hapendi kusikia kitu kuhusu fundi magari. Agata na hivyo akacheka. Wanafunzi wengine walikuwa hawatambui kinachoendelea, ila waliona jinsi Naza alivyopendekeza zawadi yake kwamba zimwendee Faina na Shomari. Pia walikuwa wanakumbuka kuwa Naza aliwaumbua ile siku ambayo walikuwa wanamsumbua basi. Kwa hiyo mimi nipoteze muda wangu kumjadili fundi wa kushikashika tu magari wakati mimi ni hadhi ya bosi wake? Maana kumiliki magari sio ufundi. Labda nijadili kumfungulia gereji ni mwajili awe fundi wangu. Kwa sauti ya upole ila iliyobeba chuki alijibu Faina. Muda huo waliingia Shomari na wenzake Ludovic na Brian. Moja kwa moja walimfuata Faina kwenye meza yake. Tuna mpango mpya sasa, Shomari alimwambia Faina kwa sauti ya chini huku akitazama meza ya Abasi ambayo ilikuwa tupu. Alijihakikishia kwamba Abasi hayupo. Mpango gani bwana? Hamna maajabu nyewe, kausheni mnaletea usemi tupu tu yani. Au mpango kabambe Fai, alizungumza Ludovic. Ya mpango gani huo? Faina kauliza kwa kupuuza. Twende nje tukapange, alisema Brian. Kwani hapa kuna nini labda? Twende nje Fai, unataka kumwaga mchele kwenye kuku wengi? Alisisitiza Shomari. Haya, lopokeni wa upuuzi wenu, alisema Faina baada ya kutoka nje. Sio upuuzi, wasikiliza kwanza. Ipo hivi. Pale anapoenda kupumzika yule boya pale chini ya ule mti mkubwa ule, ambapo ndo kwenye lile juu tushatega mfuko fulani hivi wa plastiki. Ndani ya mfuko kuna mauchafu kibao ya jikoni. Michuzi iliyokaa karibia wiki mbili inatoka hadi wadudu. Ndani ya mfuko kuna kifaa tumekiweka kina kama kiwembe hivi. Sasa huku tuna remote ambayo tunabonyeza vile viwembe vinachana chana mfuko, alafu uchafu wote unamwagikia ule boya pale chini. Shomari alinyosha maelezo yake huku akiwa anatabasamu. Kwa hiyo hapa tunachokisubiri jamaa aje kukaa tu pale chini ya ule mti, alielezea Brian. Faina alitabasamu kwa furaha huku akiwa anamvutia picha jinsi fundi magari atakavyokuwa amelowana kwa uji wa uchafu. Alijikuta akiwa anaachia kicheko Faina. At least huu mpango sasa ni bomba sana. Yaani ungeona hawa michuzi ya nyama yanavyonuka sio poa. Sisi tulishindwa hata kuyasogelea, kazi ya kuyaweka kwenye mfuko na kuyafunga juu ya mti tulimpa yule msimamizi wa jiko yule. Ludovic alikuwa ameongea kwa kusisitiza. Safi, ngoja muda ufike. Saa 8 8 hivi ndio mida yake yule mpuzi. Upande mwingine Abasi alifika kwa Muna, aligonga mlango, Muna akafungua mlango akiwa kavalia upande mmoja tu wa kanga nyepesi. Kabla neno lolote ile, Muna alimvuta Abasi ndani na kufunga mlango kwa haraka. Alimpa midomo Abasi na kunyonya mate taratibu, huku ndio ilikuwa ni salamu ya siku hiyo. Muna alimsukumia Abasi kwenye sofa na kuendelea kumtazama usoni akiwa naibu, ila furaha ya upendo ndio ilikuwa vimemzidi. Abasi, mbona unanifanya najiona mwenye bahati sana kuwa na wewe? Akauliza Muna kwa sauti yenye hisia kali karibia na kulia. Kwa nini unauliza hivyo? Kwanza ni ngumu kwa mwanaume kukutana naye ndani ya siku mbili tu ajitushe matatizo yako tena hadi ya kuhatarisha uhai wake. Maana yule magoma anaweza hata kukuchoma kisu ukafa. Ila ni ngumu kwa hizo siku mwanaume kukutambulisha kwa ndugu yake. Ila nimepigiwa simu na dadako. Nimeongea naye vizuri sana na kaniahidi kunifungulia biashara tena kwa ubora zaidi. Kesho kasema atakuja kupaona hapa. Usijali Muna, kama nilivyokuambia kwamba nazibeba changamoto zako mabegani. Abasi alikuwa ameongea huku akiwa anapapasa kiuno cha Muna. Asante Abasi, nakupenda. Ulisikika tu mguno baada ya mkono wa Abasi kutua kwenye kitumbua cha Muna na kidole kikazama ndani. Kisha jispoti ikaanza kuchezewa na kidole hicho kwa ufundi sana. Stoli zilikata, kilichofuata ni mguno tu kama mtu anakula mua. Muna alikuwa juu ya mapaja ya Abasi huku akiwa ametanua mapaja kuruhusu mkono wa Abasi ucheze na kitumbua chake, huku Muna akimnyonya Abasi shingo kwa utulivu na ufundi mkubwa mno. Abasi alivamia maziwa ya Muna na kuanza kuyanyonya chuchu. Muna hapo ndipo alikuwa anazidi kupagawa na kujikuta mkono wake ukiwa umezama kwenye suruali ya Abasi na kuanza kuchezea tango ambalo lilikuwa limesimama kana kwamba lina hasira huku likiwa na uteute fulani hivi kwa mbele. Muna alilichezea kwa ufundi huku akiwa anasikilizia utamu na msisimuko wa kuchezewa maziwa. Muna alijitoa kwenye mapaja ya Abasi na kumvua suruali, akashika tango na kuliweka mdomoni, likajaa kwenye mdomo, ila hakushindwa kulinyonya kwa ustadi tena, alinyonya kwa ustadi kweli kweli. Alizungusha ulimi kwa mbele kwenda kwa kichwa cha tango kana kwamba alikuwa anafuta kitu kwenye kichwa hiko. Kisha alipuliza kidogo kwa ufundi sana kwenye tundu pale mbele ya kichwa cha tango. Abasi alipiga yowe bila kupenda. Alipatwa na msisimuko ambao hajawahi kabisa kukutana nao.
Abasi alikutana na wanawake kadhaa kwenye maisha yake na walishamnyonya hadi tango, ila sio kwa ufundi na utundu kama wa Muna. Ni kama waliopita walikuwa na mpaka mate tu. Muna alipoona tango limeloa vya kutosha na utelezi wa kutosha, akanyanyuka na kulikalia taratibu kwa kiachia mguno mkali sana ambao ulizidi kumpa mzuka Abasi. Abasi alianza kupiga tango ndani ya kitumbua kwa kasi akiwa anamnyanyua kidogo Muna. Alipiga kwa kasi ndani ya dakika 6 hivi. Muna alipiga kelele za raha vibaya mno. Abasi akatuliza mashambulizi kidogo, na hapo Muna aliamua kumuonesha Abasi kama yeye ni wa kienyeji na michezo anaijua. Muna alinyanyuka kiasi kwamba kama tango lilikuwa linataka kuchomoka hivi kwenye kitumbua, ila hakulichomoa. Kitumbua kilibana kichwa cha tango ya Abasi, kisha kichwa hiyo kilianza kufinywa kwa ndani kwa utundu wa ajabu. Muna alikuwa anafinya kichwa cha tango la Abasi kwa ustadi na kumfanya Abasi apate raha iliyopelekea kushindwa kuzuia kupiga kelele huku akiwa anatangaza kuvunja dafu. Atuache wafanye yao bwana. Atuache wanaofinyana kwa ndani bwana. Wengine mkafinya na marejesho yakausha damu huko. Twende Habanga University. Ilikuwa ni saa 8:26 mchana, sehemu ya kupumzika. Naza alifika maeneo ya kupumzika kama kawaida yake. Akiwa anakaribia sehemu ya kukaa hapo kwenye benchi, simu yake iliita. Alisimama na kuitoa mfukoni, namba ilisomeka Aristida. Alimkumbuka ni yule dada aliyemtumia pesa mchango wa waumini ile siku. Alitoa simu akatabasamu. Hello, ya mambo Naza. Alisalimia Aristida kwenye simu. Poa mrembo, vipi? Aniko poa HB, vipi hali yako? Mungu anajalia kwa kweli. Nimeona clips za picha ukiwa upo kwenye stage bwana. Nimependa, wewe ni hatari. Naza alishangaa sana, hakuelewa clip zimefikaje kwa Aristida. Kwani wewe ni mwanachuo Habanga? Naza aliendelea kuzungumza huku akiwa anatembea tembea, ila hakuenda kukaa kwenye ile benchi lilikuwa limejengwa kwa saruji. Sio mwanafunzi wa chuo, ila na dadangu anaitwa Agrippina, yeye ndio mwanafunzi wa chuo hicho. Yeye ndio ambaye alinionyesha. Ah, kumbe. Basi nitaka kushangaa sana umezionaje, ila kama ni hivyo sawa. Naza hakutaka kuhoji sana kwamba ilikuwaje kwaje mpaka kuonyeshana hizo klipu. Huko Shomari na wakina Faina walikuwa wanangoja tu Naza akae pale ili wafanye yao. Sawa, ila nimekumisi Naza. Alafu dadangu anataka kuongea na wewe. Mrembo kama wewe wako nimesi mimi kweli? I say, kwa nilivyoona zile clip nadhani sina hata hadhi ya kukumisi wewe. Una utani wewe. Haya bwana, hata mimi nimekumisi. Asante. Kwa hiyo utakuwa lina nafasi tukutane, huyo dadangu anataka kuongea na wewe. Ila mimi nimemisi kukuona Naza. Na bado sana na kazi siku hizi. Naza, usinikatalie please, seriously. I miss you. Poa, ila kuanzia mida ya saa 1 hivi jioni. Sawa tu. Hata ungesema saa 8 usiku tungekuja tu. Haya bwana. Kwa hiyo tunaonana wapi? Nadhani pale Kisini Restaurant. Poa, ndo pazuri maana ni rahisi mimi kuweza kufika na kuondoka. Haya poa, basi tutawasiliana basi. Haya poa. Naza alikata simu na taratibu alikuwa ameanza kwenda kwenye benchi huku akiwa anawaza hiyo miadi na Aristida. Atawezana nayo kweli? Ila pia alikuwa anawaza kuhusu huyo dadake na Aristida anataka kuongea naye kitu gani tena. Alikaribia benchi ili bila kujua ambacho kingemkuta sekunde kadhaa tu hapo mbeleni. Simwambie mwenzenu jamani wasikilizaji au kwamba kuna mtego hapo asiende kukaa. Haya, mimi niache umbea. Naza kufika kwenye benchi, alisimama akionekana kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimemchota umakini kwenye simu kiasi cha kusimama akiwa na simu yake mkononi, amekodoa tu macho yake kwenye kioo cha simu. Mbona aende sasa? Aliuliza Faina akiwa anamtazama Naza. Nina wazo, naenda kumshawishi akae kwenye benchi. Shomari alimwambia Faina. Mimi naanzaje, labda twende wote. Poa, twende wote. Kwa hiyo tunamwambiaje? Tunajifanya kwamba tumeenda kumpongeza. Faina Shomari kama amefika alipo Naza, huku Ludovic akiwa ameshika remote kwa umakini ili mambo yakiwa vizuri basi achie vitu. Mambo Naza. Faina alimsalimia Naza kwa sauti tamu huku akitabasamu. Naza akamtazama Faina huku akiwa anaweka simu yake mfukoni huku naye akiwa anaachia tabasamu pana. Hakushtuka kuwaona watu hao wakiwa wamemjia. Vipi mrembo, mwenye tabia mbovu mbovu kama ngiri, kama kasongo. Faina alikunja sura kidogo maana alikuwa anajilazimisha kuongea naye alafu anakutana na maneno ya ajabu ajabu, ila akajikaza na kutabasamu. Ni aje nadhani? Safi vipi hapo? Mtoto wa familia kubwa. Naza alimjibu Shomari kwa tabasamu. Asa Naza, sisi tumeamua kuja kukupongeza. Tumeona marumbano hayana maana, bora kukupongeza tu. Una akili sana, alisema Faina. Kweli kabisa uko vizuri. Yaani mpaka kila mwanafunzi anakuimba wewe tu.
Muda huo wanafunzi walikuwa wameanza kutoka madarasani na kujaa nje, na wengi walikuwa wanawatizama Shomari, Faina na Naza. Shomari na Faina walikuwa wanaongea na Naza huku akiwa amemshika mabega, wanakuwa wanatembea naye kwenda kwenye benchi. Faina akiwa yuko upande wa kushoto na Shomari upande wa kulia. Da, nimependa sana, yani mmekuwa watu safi sana sasa hivi, alisema Naza kwa kitabasamu na kwenda kama walivyokuwa wanampeleka wao. Yes, eka hapo tuna zawadi yako, alisema Faina huku wakiwa wanamwacha Naza kasimama usawa wa benchi, ila bado hajakaa. Hata hivyo aliposimama ni sehemu ambayo mauchafu yanaweza kumpata vizuri sana. Naza aliacha tabasamu moja tamu sana. Kipindi hicho Faina na Shomari wanarudi nyuma kwa kasi, huku Shomari akimpa ishara Ludwig abonyeze remote. Ludwig alibonyeza remote kwa kiachia cheko zito la ushindi kwa kasi isiyotarajiwa. Naza alichomoka na kuwafikia Shomari na Faina kisha kuwasukuma kwenye benchi. Faina na Shomari walijikuta wakiwa wamekaa kwenye benchi kwa kupigiza makalio kwa nguvu baada ya kusukumwa. Chupa nzito ya uchafu mwingi sana ilikamwagikia Faina na Shomari baada ya kukatwa kwenye benchi. Ludovic na Briana walishika vichwa baada ya kuona kilichotokea. Mauchafu yalikuwa hadi na wadudu yalikuwa yananuka sana. Faina na Shomari walitazamana kwa mshangao na kuachia kelele kali sana wote wawili. Ya! Watu waliangua vicheko visivyokuwa vya kawaida. Agata, Joha na Eva hao ndio mpaka walikaa chini, maana walitambua wazi kabisa kuwa plani ya Faina ilikuwa ni kumzalilisha Naza, ila wamefeli tena. Sasa mmependeza sana ise. Nilisema mmekuwa safi, hii ndo maana halisi ya kuwa safi sasa. Nyinyi ni wajinga sana. Niliona huo mtego wenu mapema sana. Ila mwanzo sikujua kama ni mtego. Ila mlipo kuja kichwa kichwa ndipo nikawa nimetambua kwamba ni mtego. Naza alicheka kifedhuli sana kisha kaondoka zake huku wanafunzi kibao wakiomba kupiga naye picha. Alikuwa maarufu sana kwenye chuo hicho japo sio mwanafunzi. Shomari na Faina walizidi kuumia maana kuona plani yao imefeli na kuwarudia wao wenyewe. Dakika 10 baadaye Agata na Joha walikuwa wanamwagia Faina maji bafuni huku akiwa ameziba pua zao. Eva alikuwa hana mpavu kwa kucheka. Kwa hiyo nanuka mnaziba pua zenu eh? Akauliza Faina kwa hasira. Agata na Joha hawakumjibu zaidi ya kumwagia maji. Kwa bahati mbaya bafu yao haikuwa na bomba ya mvua, hivyo walikuwa wanatumia ndoo kumwagia. Mpaka muda huo walishatumia zaidi ya ndoo 7. Sasa ndio kukawa na uafadhali. Wewe unacheka nini sasa kama malaya kapewa bunda la pesa na jibaba lenye kibamia na linapiga show ya sekunde 5 tu? Faina alimuuliza Eva. Ah, yaani unachekesha bwana. Umekuwa kama msukule hivi aliyepotea miaka 20 iliyopita leo ndo kaonekana. Eva alijibu kwa anacheka kweli mkuu wako. Yaani chukua simu yangu hapo katoe hela ninunulie nguo, sabuni nzuri na perfume nzuri au body spray. Epo ila nadhani nitampa papa kwa kweli, maana anajua kuninyoshea mtu. Siku hizi haupo kabisa kwenye matukio yako ya ukorofi, ila unakukorofishwa tu. We fara, toa wako hapa, toa. Eva aliondoka zake kwa anacheka kweli kweli. Plani ilifeli, badala ya kumzalilisha Naza ndo kwanza walimuongezea sifa za kumfanya aonekanike mtu makini mno. Naza alivyorudi zake gereji alipiga sana kazi, maana ziliongezeka kwa kasi sana kazi kwenye gereji yao. Siku hiyo alimaliza kazi saa 2 usiku huku akiwa na vipolo vingi sana vya siku inayofuata. Waliondoka kikubaliana kukutana tena kesho. Mafundi wengi walikuwa wanampenda Naza kwa sababu ya uwepo wake ulikuwa umeongeza hata kipato chao pia. Siku hizi wanapata pesa nyingi sana, ila wanapata na mbinu nyingi za ufundi kutoka kwa Naza. Kasolo kwa Doma na Mabula, ambayo chuki ilikuwa inazidi kila leo. Aise, mchawi ni mchawi tu. Yaani kama mtu analomba mpaka aje abadilike. Sijui, ngoja tuone mwisho wao uko wapi Doma na Mabula. Naza akiwa njiani anaelekea nyumbani, ghafla gari linasimama mbele yake. Mwanzo Naza hakujua nani kasimamisha hilo gari mbele yake kwa fujo, ila baada ya kioo kufunguliwa aligundua kwamba ni mzee Famba, yaani babake mkubwa. Naza ni kama hakumuona hivi, alikuwa anataka kupita gari la mzee Famba akiwa na mkewe kwenye siti ya pembeni. Alimuongelesha Naza kwa sauti ya mamlaka. We mshenzi, ina maana utuoni au? Mzee Famba aliongea kwa ukali huku sura yake kaikunja kama jambazi kuu. Naza aligeuka huku na kule akiwa anatizama nani ambaye anaongeleshwa. Naongea na wewe mpumbavu. Anajichetua huyo chokola huyo, alisema mzee Famba na mkari dakia pia. Naza alimtazama mzee Famba kama vile ndo anaona naye kwa mara ya kwanza. Juzi nimepata mashtaka yako, umewasumbua binti zangu. Leo pia nimepata mashtaka umemsumbua kijana wangu huko Shomari. Umemchafua sana. Sikia, Nitakupoteza wewe mshenzi, alisema mzee Famba akiwa anamtizama Naza kwa jicho la chuki. Tena utawafuata wazazi wako walipo. Mama Shomari alikazia. Mlivyokunja masuala yenu nikazani kwamba mnataka kuyaweka kwenye kabati. Anyway, iko hivi. Bangi sio nzuri nyewe wazee. Juzi kuna mzee alivuta bangi akaanza kuomba vijana wambaki japo kidogo tu. Sasa jua noma sana. Sasa jichungeni na nyie. Naza aliondoka baada ya ujumbe wake huo mfupi kwa mzee Famba na mkewe. Mzee Famba na mkewe alishangaa Naza katolea wapi ujasiri wa kuongelea maneno ya Shomboke. Hawakuamini, maana Naza waga ni mpole mbele zao. Ameota mbawa sasa, nitamuonesha mpumbavu huyu, alisema mzee Famba kwa hasira. Wakati huo Naza tayari katokomea zake mtaani. Naza alipita matunda mengi tu na kabeba na soda na juisi za kutosha, akiwa amewakadilia wadogo zake Hidaya, Amina, Hamida, Mama Vero na Mama Hidaya. Majira alikuwa saa 3 akiwa anaingia zake mtaani kwao, alimkuta Koba kama kawaida yake alikuwa anaongea maneno yake ambayo anaita ni kipindi maalum. Naza akasema na kuegemea nguzo moja ili mtizame Koba kwa makini zaidi. Koba akiwa na chupa yake ya pombe alianza kutoa maneno yake. Kipindi hewani nijue kizana as usual. Minazini ni kama sinema ya bure, kila mtu anaigiza. Ila hakuna kamera. Kuna mama mmoja mtu mzima sana anapiga sana kelele kanisani, lakini anapiga vitasa vya mume wa mtu. Haleluya ya wivu. Koba alipiga kwanza funda moja la pombe kwenye chupa yake huku akiwa na yumba yumba, kisha kaendelea. Mzee fulani kila siku anahubiri maadili kwenye kijiwe cha kahawa, lakini ukifuatilia vizuri nguo za mke wake hazikai ndani. Ziko kwa mama Nkere pale kibandani. Haya ni maisha au ni maigizo ya sinema za Nigeria? Na yule kidevu anayevaa suti kila Jumapili ananuka rushwa kuliko hata dampo la chooni. Anasema watu hawana maadili wakati anakula hela za mayatima. Naza alikuwa amebanwa na mbavu kwa kicheko, maneno ya Koba alikuwa anamchekesha sana yani. Kwani Minazini tumepewa neema ya kusahau aibu? Aliuliza Koba akiwa anatizama mtu na mkeo waliokuwa wanapita mbele yao. Mwanaume aliishia kucheka ila mwanamke alitoa msonyo mkali sana. Anatafuta umbea yeye mwenyewe siku ya kimbumburuka anasema wamesema sio yeye ila wao. Hata bangi yangu pia haijui uongo. Nimemwona dada nani yule anasema ni mstaarabu lakini anapenda kufumania kuliko mlo wa mchana. Mara anashika simu ya mume wake anaanza kuomba msaada kama mkaguzi wa SCRA. Minazini hatunywi maji tunakunywa maneno. Ukitembea kimya wanakubandika kashfa kama stika za bodaboda. Naza alizidi kucheka, hata watu wengine mtaani walikuwa wanacheka sana, japo baadhi ambao walikuwa wamelengwa walichukia kwa kununa. Huyu jamaa jina lake linaanzia na herufi M inaishia na A. Anajifanya mstaafu wa maadili, kumbe hela zake ni za michango ya harusi ambayo haijawahi fanyika. Koba mwenyewe kwanza alicheka sana. Minazini bana, yani unakuta mtu ni mchafu kuliko roho ya kisasi, lakini ndiye anayesambaza habari za watu kana kwamba ana certificate ya udaku. Mimi sina tabu, aisee, mimi ni mlevi, lakini angalau sisemi uongo mchana kweupe mnaniita mlevi, lakini angalau mimi sio mnafiki wa suti. Ukitaka kumjua mchawi mpe kioo. Alimaliza Koba huku mwenyewe akicheka sana yani. Naza alimfuata Koba na kumpa noti ya SD 100. Koba kaondoka zake akienda zake kulewa zaidi. Asante Naza kwa kutufugia mlevi, anasema ukweli mtupu yani. Alisema Dula ambaye ni muuza chips hapo mtaani. Naza alishia tu kucheka. Alifika nyumbani kwao akapokelewa na wadogo zake kwa kumbato, kisha kumbato safi la Hidaya, kisha Amina. Naza alishangaa kukumbatiwa na Hamida. Unashangaa nini sasa? Akauliza Hamida huku akiwa anacheka cheka tu. Maajabu, maana wewe ni mke wa mtu eti. Hakuna ubaya kama ulivyokumbatiwa na Lena, mimi dadako pia. Alisema Hamida huku akionyesha kuondoa shaka kabisa. Naza akamwambia Lea awape watu wote vitu vyao walivyokuwa wamewaletea. Lea alifanya hivyo, kisha chakula kikaandaliwa, wakala wenyewe. Mavero tayari alikuwa yuko ndani na mumewe. Amina na Hidaya walikuwa washakula. Hamida alisema alikula ugali mkubwa jioni, kwa hiyo hakuwa na njaa.
Ila wote walikuwa na akina Naza wakiangalia TV, baadaye wakawa wameondoka zao, Naza akabaki sebuleni. Leinade wao walishalala zao. Leinade wao walishalala zao ili wahi kuamka kwenda shule. Naza alishukuru kina Hamida kuondoka, maana wanavyojiachia humo ndani ya wanampa wakati mgumu sana. Huwa hawajali kuhusu mapaja yao kana kwamba wapo wanawake watupu. Amina japo alikuwa amevaa kijola siku hiyo, ila alikikusanyia juu na kuachia sehemu kubwa ya mapaja wazi. Hamida na Hidaya walifunga kanga, ila bado sehemu ya uwazi wa kanga ulionyesha paja lote la Hidaya, huku Hamida ndo hadi nguo ya ndani ilikuwa inaonekana. Sijui kama ni makusudi au ni bahati mbaya. Huenda wameweza kubaki wanawake watupu muda mwingi. Itabidi ninunue TV ndogo niweke chumbani, ila nitakuwa namsumbua hadi akiwa amelala, alijisemea Naza. Ila muda huo huo alisikia mlango unagongwa, alishangaa. Nani anagonga mlango saa 6 za usiku kuelekea saa 7? Nani? Ni mimi. Sauti ya kike ilijibu kwa kunong'ona, ambayo Naza alijua ni sauti ya Hamida, mwanamke mzuri sana, tabia zake ni mbaya. Naza alishangaa huo ukaribu wa kugongeana hata usiku kama huo, ila alifungua mlango, huenda kuna tatizo. Macho ya Naza alitua kwenye sura ya Hamida, sura nzuri iliyokuwa imelegea, kailegeza jicho kama amekula kungumanga, akiwa kwenye vazi la mtandio tu, mtandio mwepesi na mfupi uliokuwa umeacha mapaja yake wazi kwa sehemu kubwa, huku mtandio huo mwepesi ulikuwa ukionyesha ndani kwa kiasi kikubwa sana. Kitu kile bana we, ulionyesha rangi ya bikini ya pinki iliyohifadhi kitumbua cha Hamida na shanga kama tatu hivi za rangi tofauti juu ya kiuno cha Hamida. Naza alimeza mate kwa tabu na kushindwa hata kuuliza swali. Hamida hakusubiri kukaribishwa, alimpita Naza ni tena kiubavu ubavu, kipindi akiwa anapishana na Naza. Makalio yake makubwa aliyasontesha makusudi mbele ya Naza ambaye alikuwa amevaa bukta muda huo. Kiukweli Naza kama mwanaume lijali tango lilishtuka na kutumka na kufanya bukta itune kwa mbele. Hamida alitembea kuelekea kwenye sofa huku akisitikisa kalio zake kwa fujo sana na kumpa wakati mgumu Naza ambaye alirudisha mlango na kwenda kurudi alipokuwa amekaa mwanzo. Kifurushi kimesha kwenye kisimbuzi changu, alafu kuna tamthilia naipenda sana inaonyesha mida hii, alisema Hamida kwa sauti nyororo sana, huku akinyoa mguu wake mmoja na kuweka kwenye sofa na kufanya mtandio kushindwa kujishika kwenye mwili na kuachia mambo hadharani. Macho ya Hamida yalikuwa bize kutazama bukta ya Naza iliyotuna ikichora bonge la tango. Kama mnavyojua bikini sio stara. Ah, mbona mpaka na mimi nimesisimka. Ah, jamani nyie, tuheshimiane wasikilizaji, tuheshimiane. Mimi sijasema kitu. Sijasema kitu. Tunaendelea na simulizi yetu. Hakuja nitafakari kidogo. Hamida alisogea alipokuwa amekaa Naza akajiweka pembeni yake taratibu kabisa. Hamida alitumia fursa ya Naza kuwa kama kwenye mduwazo wa hisia. Mkono wa Hamida ulitua juu ya bukta ambapo tango lilikuwa limevimba. Ukomavu wa tango hilo na ule ujoto ujoto wake ulifanya Hamida arambe midomo yake kwa kuvutia picha ya tango hilo linazama kwenye kitumbua chake. Naza alitabasamu na kuitoa simu yake iliyokuwa pembeni na kuanza kuibofya bofya, kisha alimtazama Hamida. Taja namba za kisimbuzi chako nikununulie na ukaangalia hiyo tamthilia huko kwako. Sio picha nzuri kuja humu ndani usiku mume akirudi ghafla hapa, atadhaniaje? Maneno ya Naza yalienda sambamba na kutoa mkono wa Hamida kwenye tango lake. Hamida alishangaa baada ya kuuliza hivyo, maana aliona Naza yupo na hamu ya juu kabisa. Alihisi Naza anaogopa tu ila anataka. Mume wangu hawezi kurudi, yupo njiani anaelekea Muyunashi, alijibu Hamida kwa sauti yenye kubembeleza. Sawa, ila bado sio picha nzuri kwa sababu watu wanaona wanaweza kutafsiri vibaya. Naza, Baba Vero sio Hamida, taja namba za kisimbuzi tafadhali. Au hutaki kulipia hicho kisimbuzi? Naza aliongea kwa msisitizo sana. Hamida akataja namba kinyonge sana baada ya kutambua kwamba Naza anamaanisha. Baada Naza kumaliza kulipia kisimbuzi cha Hamida, alimnyanyua Hamida na kumshika mkono kisha kutembea naye hadi mlangoni. Naza alimtizama Hamida usoni akaachia tabasamu pana ambalo Hamida hakutambua linamaanisha nini. Hamida ni mwanamke mzuri sana. Hakuna kitu ambacho hakishawishi kwa mwanaume kwenye mwili wako. Ila sijui ni kwa nini. Ila ukweli tabia zako sio nzuri kabisa. Naza, umeamua kunitusi. Hamida kaongea kwa upole sana akimtizama Naza. Tabia mbaya ni tusi.
Hamida alikaa kimya kinyonge bila hata kujibu. Sijui kama wako unakosa kitu gani, ila maana halisi ya ndoa ni heshima na uvumilivu na upendo. Tabia yako mbaya wewe ni unakosa heshima. Nadhani unakosa na upendo pia. Huenda unavumilia baadhi ya mambo. Hata mimi kama mwanaume nadhani umeona kwamba nimepagawa sana na maumbile yako. Ila heshima ya kukuheshimu wewe kama ambavyo ninavyomheshimu Lei, yani kama dada. Heshima ya kuheshimu kama jirani, ila mwisho ni heshima ya kuheshimu kama mke wa mtu pamoja na kumheshimu mumeo. Kimsingi wewe dada yangu au shemeji yangu, tulia kwenye ndoa yako. Naza alimbusu Hamida kwenye paji la uso, busu la udada, na kumfungulia mlango aende. Hamida aliondoka zake huku akiwa kashikwa na aibu kubwa sana. Hops, majaribu haya. Ila siwezi kutembea na mwanamke kama Hamida. Mwanamke ambaye anaweza kumsaliti mume wake na rafiki yake kwa wakati mmoja. Mwanamke ambaye anaweza kufanya mapenzi chooni na mume wa rafiki yake, anafanya mpaka nje kabisa bila hata kujali mazingira. Alijiongelesha mwenyewe Naza kisha kazima TV na kwenda kulala. Usiku huo sasa kwa Faina ulikuwa ni usiku mgumu sana, usiku ambao ulikuwa unasindikizwa na tukio la aibu lililomtokea mchana wake. Hakupata usingizi Faina siku hiyo. Usiku mzima alikuwa yupo na simu yake. Kwa bahati sana tukio lake alikutrend kwenye status za wanafunzi na marafiki zake, bado alikuwa na trend Naza kwa tukio lake la kwenye stage. Hakupostiwa kwa sababu watu wanajua utata wake. Kwa hiyo hawakutaka kununua huo ugomvi. Message kutoka kwa Shomali iliingia kwenye WhatsApp ya Faina. Hujalala huko online sasa bai. Ulisomeka ujumbe wa Shomari kwenye simu kwenye WhatsApp ya Faina. Sina usingizi hata kidogo. Hata mimi sijapata usingizi. Yule dogo kazingua sana. Choko yule. Akaweka emoji ya hasira. Hata simuwazi yeye, mimi na mambo yangu tu mengine. Faina alikana ukweli kwenye kuchati kwake na Shomari. Sasa kwa nini una usingizi? Ah, nipo tu bwana. Nina mambo yangu. Au shemeji kakuzingua nini? Akaweka emoji ya kucheka. Shemeji gani bwana? Mimi nipo single na unajua. Safi safi, na unajua mimi na wewe tunaendana sana. Unaona hata changamoto tunazipata pamoja, tunadhalilika pamoja, tunachafuka pamoja. Akaweka emoji ya kusikitika. Unataka kusemaje Shomi? Tunaendana, alafu uko single na mimi niko single. Hebu tuweke mambo sawa. Mimi nina muhogo, wewe una embe dodo. Tunakiwasha, tunakuwa mtu na mpenzi wake. Kifupi nakupenda Fai. Akaweka makopa ya love love. Acha Shomi. Akaweka emoji la hasira la hela yote yani. Yaani mimi nitiwe na wewe? Unadhani kwa ujinga mwingi tunaoshirikiana bado tu ninaweza kuwa na mwanaume kama wewe? Tena usinitibue nitakublock sasa hivi na urafiki utaisha. Finally chaluka na kutuma message nyingi za mfululizo akionyesha kutokufurahishwa na kutongozwa na Shomari. Sorry Faina, nilikuwa nakutania tu mwanangu. Sitaki utani kama huo. Faina hakuendelea tena kuchati na Shomari na aliamua ku disconnect wifi kabisa. Aliingia kwenye application ya kutuma pesa na kutuma pesa kwa Joha, kisha akamtumia na ujumbe. Joha my dear, kesho sitoenda chuo. Nimekutumia hela mfanye nauli na hela ya kula. Tutawasiliana mkiwa na mpungufu. Usikume marafiki yangu kipenzi. Ujumbe ulienda kwenye namba ya Joha. Hicho ni kitu ambacho Agata, Eva na Joha huwa wanampenda sana Faina licha ya kuwa mkorofi kwa wengine, ila ni mwema sana kwao. Faina alizima taa na kuanza kulala, ila sura ya Naza akitabasamu ilikuwa inamjia usoni kwake kila sekunde. Faina alishindwa kulala akionekanika kukerwa. Alikerekwa mno. Aliwasha taa na kunyanyuka akiwa na nguo zake za kulalia huku akipiga miguu yake chini, kitu kilichokuwa kinamkwaza hakujua jinsi ya kukitoa kwenye kichwa chake. Aliamua kutoka na kwenda sebuleni. Au niende klabu nikanywe pombe nipoteze sura ya yule mjinga. Mzee Gato ataniua, wacha tu nikaangalia movie. Ajisemea Faina kipindi anaenda sebuleni hakukuta mtu yote hapo sebuleni. Majira ya alifika ni saa 8 za usiku. Aliwasha TV na kukutana na filamu inayohusiana na magari na ufundi magari. Nina hii ni station ya kipuzi kabisa hii. Faina alitoa station hiyo na kuingia kwenye platform fulani hivi ya movie kwenye TV hiyo ya kisasa Smart TV. Aliweka movie ambayo aliipenda na kuanza kutazama hiyo movie ambayo ni kweli ilimtoa mawazo kidogo. Na dakika 20 hivi usingizi ulimpitia hapo hapo sebleni akiwa amejilaza kwenye sofa kubwa. We Faina, vipi umelala hapo sebleni? Sauti ya mzee Gato ilimshtua Faina. Shikamoo baba. Faina alisalimia kwa sauti ya usingizi baada ya kuamka huku akiwa ananyanyuka na kuanza kutembea kwenda ndani akionekana bado na usingizi mwingi sana.
Wewe mshenzi, TV hujazima wewe. Acha kuzingua mzee Gato, zima TV yako kwani mimi ni yangu hiyo? Aliongea Faina bila hata kugeuka nyuma. Alikuwa na utani mkubwa sana na wazazi wake Faina. Ah, mshenzi huyo mtoto. Nani huyo? Akauliza Mafai ambaye alikuwa anatoka ndani na kumkuta mume wake akiwa anaongea huku akiwa anacheka asubuhi hiyo. Si Faina huyo. Nimelikuta nimelala hapa na TV ipo oni. Nimeliamsha hapa linaenda zake tu ndani kulala. Namwambia azime TV, anasema nazingua nizime TV kwani ni yake. Ile mtoto ni hasara tupu yani. Faina alijitupa kitandani baada ya kufika chumbani kwake. Alikuwa na usingizi mzito sana. Ila simu yake ilikuwa imeanza kuita, aliachana nayo, alijitahidi kulala muda huo, ila simu ilipigwa tena. Baada ya kukata aliipokea bila hata kuangalia na anapiga. Nani unasumbua watu asubuhi yote hii? Faina aliuliza baada ya kupokea simu kwa sauti ya usingizi. We Fai, kwani uendi chuo? Ilikuwa ni sauti ya Joha ikisikia kwenye simu. We nauli haitoshi au? Sio kutosha, nataka kujua unaumwa au? Akauliza Joha. Ah, aliuliza Joha. Au na naibu mwenzetu? Sauti ya Eva ikasikika wakionekanika wako pamoja na Joha. Faina alisikia vicheko akatambua wote watatu wako pamoja. Nyiwa msinisumbue. Kama nimesema leo siji chuo manake siji chuo. Faina alikata simu na kuendelea kulala. Mara iliita tena simu yake alipoteza, ila iliita zaidi ya mara 5 akapokea. Nyie kama papa anawasha chukueni sasa muyakune, alisema Faina baada ya kupokea simu tu. Du! Ulisikia mgono wa sauti ya kiume na alitambua kwamba alikuwa ni Shomari. Upande mwingine, kama kawaida Nasa alifika kazini na kuanza kupiga kazi. Kazi ni nyingi sana kazini hapo. Sio kitupa kazi tunafanya kazi. Hatuna kazi tuache kazi. Si ni watu wa kazi bwana. Majira ya saa 6 mchana mzee Gatodi na mzee Kidoda walifika hapo gereji kwa ajili ya kumsalimia Naza. Walikaribishwa vizuri na meneja ambaye ni mtu wao wa karibu sana. Naza alitenga muda kwa ajili ya kuongea na wazee wake hao ambao anawaheshimu sana. Baada ya salamu walianza kupiga stories hapa na pale. Nimeona clips zako za juzi ulivyokuwa unachambua lile gari aisee. Wewe ni engineer, alisema mzee Kido. Asante sana mzee. Hii fani yako inataka kukupa maisha mazuri zaidi. Kimsingi wewe ni dhahabu nadhani. Ukiachana na fani yako wewe una moyo wa kusaidia bila kujali maslahi, alisema mzee Gato. Halafu hapo ndipo nimekumbuka. Hivi ilikuwaje hilo tukio ulilomsaidia mke wa huyu bwana? Mzee Kido naye kama ameulizia. Nadhani aliwasimulia tukio zima kwa mlikuta yeye na kuingilia kati na akamsaidia Mama Faina bila kujua kama ndo mamake yule binti mwenye tabia mbaya hasimu wake. Wazee hao walimpongeza sana Naza kwa ujasiri na moyo wake mzuri wa kusaidia. Ila ngoja kwanza. Kuna binti yangu mmoja alisema amewahi kusaidiwa na fundi bila malipo. Yaani fundi alimtengenezea gari lake na hakuhitaji malipo ingawa binti alikuwa ameanza kumdharau fundi. Usije kuwa ni wewe. Mzee Gato kama alikuwa amehisi kuwa binti yake Hamisa huenda alisaidiwa na Naza. Naza katabasamu, hakutaka kuuliza zaidi maelezo, alikuwa ametosha kumkumbusha kukumbuka na siku ya tukio. Ah, mzee, kumbe yule ni binti yako. Halafu kweli sana nakumbuka sura ya binti anafanana sana na wewe. Naza alikuwa ameongea kwa kuvuta kumbukumbu hivi aisee. Binti yako anaitwa Hamisa yule. Ah, mimi sikujua. Hakika Mungu alikuwa na makusudio mimi kukutana na nyinyi wazee wangu aisee. Ni kweli. Yule binti yangu alikuwa na shida ya kudharau sana watu wa hali ya chini, yani maskini. Ila hiyo tabia alichukua kwangu. Mimi pia kabla sijakutana na wewe nilikuwa naona maskini ni watu wa hovyo sana. Ila ulinibadilisha mtazamo. Hata mwenyewe mtazamo wako ulibadilishwa na wewe hapo. Yaani siku hizi naheshimu kila mtu Hamisa. Ni binti yangu wa pili, kuna wa kwanza anaitwa Shakira na wa mwisho anaitwa Mairati. Hao wote hawana shida. Shakira anafanya kazi zake kwenye kampuni yangu, ni dada mzuri tu na kiongozi wa wenzake. Huyo wa mwisho Mairati, yeye anapenda furaha. Yaani muda wote anacheka cheka tu. Mara chache kumkuta akiwa amenuna. Ila kuna mmoja hapo ni watatu baada ya Hamisa. Mzee Gato na Mzee Kido wakatazamana na kucheka kidogo. Ila nadhani bora umshirikishe kijana maana anazidi kuwa karibu na familia yako tena bila kutarajia. Alisema Mzee Kido akiwa anamaanisha kwamba Mzee Gato amwambie Naza shida za Faina, huenda akawa na ushauri au ana njia nzuri ya kumfanya Faina apunguze fujo zake au kuacha kabisa. Maana Naza alikuwa na upeo mzuri sana. Naona mzee wangu unacheka, ila hilo swala ni kama vile linanitatiza hivi eti. Alisema Naza baada ya kumtazama Mzee Gato na kuona uso wake unaonyesha uzito wa jambo ndani yake. Ni kweli kijana unavyosema, atakueleza vizuri, alisema Mzee Kido. Naam mzee, naweza kusikia. Bado nipo bize bize sana, ila nikiwa free tutaenda nyumbani na tutaonana na hao mabinti zangu wote. Huenda ukapata wa kumuoa. Alianza kwa kutania Mzee Gato na walijikuta akiwa anacheka wote. Huyo binti mmoja ana matatizo sana. Ni mrembo, Ana akili nyingi ila ana roho ya panyalodi. Yaani sio tuseme hivyo. Hapendi kusikia, hapendi kuelekezwa. Amekuwa chanzo cha maumivu makubwa kwangu mara kwa mara polisi. Mara magari kuharibiwa, mara kujeruhi watu, na kila wakati mimi ndo nalipia. Ila ni pesa zangu ambazo nahitaji anatumia kwenye mambo mengine. Yote ni kumjali na kuhakikisha kwamba kama baba nafanya binti yangu ana amani na anaishi vizuri. Lakini bado ana changamoto kubwa sana za utukutu. Nimejaribu kila njia. Akina mama wa mitaa wamejaribu, hata mashekhe walimsomea mpaka dua. Hakuna kilichofanikiwa. Mzee Gato alitulia kwa sekunde kadhaa huku Naza akiwa anamsikiliza kwa umakini na akiona sauti ya Mzee Gato ilivyobeba hisia za mzigo mzito wa changamoto anayoelezea hapo, kisha akaendelea. Una upeo mkubwa kutafakari maisha nadhani. Hebu ongea lolote ile kuhusu swala hili, huenda ukawa na maneno ambayo yanaweza kutuliza hata moto mkali wa moyoni. Kama vile kadhali. Naza akatulia kwa muda kisha akainamisha kichwa kidogo kwa heshima, alitabasamu kidogo akamtazama Mzee Gato. Mzee, naelewa maisha yana safari ndefu na si kila aliyepotea hana njia ya kurejea. Binti yako anaweza kuwa moto leo, lakini huenda akawa taa ya wengine kesho. Mimi sio mtume, lakini nitakuwa kaka yake pale nitakapoweza. Nitamsikiliza, sio kwa sababu ameniomba, bali kwa sababu kuna nafasi ya mabadiliko kwa kila mtu. Hata jiwe linaweza kutoa chemichemi ikiwa mkono wa busara utaligusa. Mzee Gatodi alitabasamu kwa nguvu, macho yakionekanika yana faraja zaidi ya midomo yake. Akageuka na kumtazama Mzee Kidoda, wakaangaliana na kutikisa vichwa kwa ishara ya kuridhika. Nitakutanisha naye nikiwa free na kipindi cha likizo ya chuo ili upate muda wa kuwa naye na kutambua tabia zake. Kuna kitu huenda nyie hamwendi naye sawa. Mara nyingi watu wa hivyo ni wale wanaokuwa wanalazimisha kitu fulani, ila wao ndoto zao ni kitu kingine. Kwa sasa umenifurahisha na majibu yako, ila nitakaa kutafakari, naweza nikajua kama kweli kuna jambo ambalo tunamlazimisha. Alisema Mzee Gato kwa bashasha kweli kweli. Una akili sana nadhani, alisema Mzee Kido. Mazungumzo ya saa nzima yalihitimika, kisha wazee hao wakaondoka akimwacha Naza anafanya kazi. Ila mazungumzo yote yale halikutajwa jina la Faina. Walizungumzia bila hata kumtaja jina. Muda mchache baada ya wazee kuondoka, alifika Abasi akiwa na Muna, walikuja kumsalimia Naza na upenzi ilikuwa limekolea sana. Tayari dada yake na Abasi alikuwa kapaona kwa kina Muna na alikuwa ameamua kujenga fremu hapo ya biashara ambayo ataitumia Muna. Kwa hiyo tayari mafundi walikuwa hapo kwenye ujenzi wa fremu kwa kina Muna. Mtaa wa kina Muna ulichangamka naambiwa, na uliruhusu kufanya biashara ambayo alikuwa amepanga kufanya Muna. Fundi maarufu wa taifa. Hatutakupita kwa bahati. Tulikuja kukujihakikishia kama kweli wewe ni mzima au umezama kwenye injini. Aliongea kwa bashasha yenye furaha isiyokuwa na kifani ya basi. Nazana akacheka na kutoka chini ya gari huko akiwa anajifuta mikono. Wapenzi wa mwezi huu, karibuni sana. Sasa hivi mnatembea pamoja muda wote kama ng'ombe na pembe zake. Walicheka wote kwa pamoja. Nilimisi vituko vyako na maneno yako. Mbona ukuja kulala kwangu ni kuonyesha vituko vingi zaidi? Usijali, nitakuja leo. Pumbavu, tafuta demu. Acha tamaa wake za watu wewe. Alisema basi na kujikuta akiwa anacheka tena. Yaani moyo wa Muna ungelikuwa kableta ise. Ningeisetisha kila siku. Wote wakacheka. Walikaa sehemu kwenye meza ya chuma pale pale ambapo Naza alikuwa amekaa na wazee wake dakika chache zilizopita. Ukikaa na Naza ni lazima kutoke mawazo ya huzuni, alisema Muna. Maisha ni mti mkavu Muna, lakini ukiutazama vizuri unaweza kuona mizizi ya upendo chini yake, alisema Naza. Na tukiendelea hivi huu mti utaanza kuchipua, alisema basi. Ila mimi nitakuwa ni shuhuda wenu. Siwezi kukosa kwenye harusi ya fundi wa moyo. Walicheka wote watatu wakiwa na furaha, huku gurudumu la maisha likiwa linaendeshwa linaendelea kusongeshwa. Abasi na Muna wake wakawa wameondoka wakionekanika wazi kuwa ni wapendanao hata kwa kutembea yao. Sio Abasi na Muna tu, hata baadhi ya wanafunzi walikuja kupiga stori na Naza. Walifika kila vikundi kwa amu yake, wa kiume wengi, ila wale wapenda magari walikuja kupiga stori kuhusu magari. Ila wa kike wengi walikuwa wanapenda jinsi Naza alivyokuwa anaelezea mambo mengi anayokuwa anaulizwa, tena haka huku na tabasamu, wala hakuwa mtu wa kuchukia hata maswali ya kipuuzi. Upande mwingine sasa, siku hiyo Shakila hakuwa na kazi nyingi, akarudi mapema sana.
Saa 5 asubuhi alikuwa nyumbani, alishangaa kukuta gari la Faina lipo. La mamake lipo, ila alikuwa anajua kabisa mamake yupo, lakini hakujua kama Faina yupo. Mama, humu unaenda leo chuo au? Shakira akamuuliza mamake baada ya kuingia ndani na kumsalimia. Nani? Fai. Kwani yupo? Gari lake lipo nje. Makubwa haya. Mimi nilivyotoka nikutana na zingwana babake hapo nikaachana naye. Baada ya kumwandalia mume wangu chai, mimi nikarudi zangu ndani, hata sijui kama yupo. Maana hana kawaida ya kuaga akiwa anatoka. Hebu tu kalitazama kuta linaumwa. Mama Fai na Shakira wakawa wameongozana mpaka kwenye chumba cha Faina na waligonga hodi, ila Faina hakufungua zaidi ya kuuliza nani anagonga. Wakaamua waingie tu ndani. Wewe unaumwa au? Akauliza Mama Fai akiwa anamtazama mwanae aliyekuwa kalala kifudifudi na kasusa zigo juu akiwa ndani ya nguo zake za kulalia. Suruali pana ya kitambaa laini na blauzi pana ya kitambaa laini. Hivi nyie mbona mimi siji kuwasumbua mkilala? Hii nyumba ni tamu, mbona niwasumbue hivyo? Faina alijibu kwa sauti ya usingizi huku akiwa anageuzia kichwa chake upande mwingine. Shenzi, kumbe umwi, umelala tu. Sasa ungekuja upike hata chai, sio kujilazalaza tu hapo. Alisema Mama Fai akiwa anamtikisa mwanae huyo. Oh, nipike nini jamani? Kwani mimi ni mke wenu au? Mwisho mtaanza kuniomba niwabebe mimba niwazalie mtoto baada ya kunisumbua hatua za upishi. Mama Fai na Shakila walijikuta wakiwa wanacheka kama wehu. Faina alikuwa mpuuzi sana wa maneno na utani licha ya ukorofi wake. We mpumbavu kabisa wewe, alisema Mama Fai huku akiwa anampiga Fai kofi dogo kwenye kalio na kufanya kalio litikisike kwa fujo. Umeona sasa? Tayari umeanza kutamani shepu langu, muda sio mrefu utatamani vingine wewe. Shakila alikauka kwa kicheko huku Mama Fai akiwa anashika mbavu zake. Faina alinyanyuka haraka, alivua suruali yake ya kulalia na kukimbilia chooni. Akarudi baada ya dakika 2 aliwakuta Shakila na mamake bado anacheka tu, wakimuona Faina kama chizi hivi. Hakujua kama muda huo ndio akili zake zipo sawa baada ya kumwaza sana Naza. Asante maana ningejikojolea bila hata nyie kuja kuniamsha hapa, alisema Faina huku akiwa anavuta blouse yake na kuitupia chini, akabaki mtupu bila hata kuwajali mamake na dadake. We huna aibu au? Mama Fai alimuuliza Fai. Kwani nyie wanaume au? Hebu tuondoke, huyu ni chizi huyu. Mama Fai aliondoka na Shakila huku Shakila akiwa hana mbavu kwa kicheko. Agata, Joha na Eva walifika kwa kina Faina. Walikaribisha vizuri sana mamake Faina na Shakila. Karibuni wanangu. Asante sana mama. Shikamoo. Wakina Joha walisalimia kwa pamoja. Marhaba wanangu. Mmekuwa adimu hadi nimewamisi jamani. Hata sisi tumekumisi mama. Ubize tu achuo. Na leo amekuja kwa sababu mwehu wao hapo hajatoka. Alichomekea utani Shakira. Hamna bwana. Mbona tulikuwa na nafasi tunakujaga sana leo hatukukutagi. Sawa, karibuni shoga zangu. Asante sana da Shakira. Niwaletee nini? Asisi kwetu hapa. Tukitaka kila kitu tunajua kinapatikana. Walipiga piga story, baadaye akawa ameenda chumbani kwa Faina ambapo alikuta ametoka kuoga. Nyie hamna mabwana? Kusema siku kama hizi muende kwa mabwana zenu. Mkakunjwa kunjwa kwa mpunguze hata ugumu. Eti mmenifuata home. Asa mimi ndo wakuatia au? Faina aliwakaribisha wenzake kwa maneno hayo huku akiwa yuko mbele akiwa akijipaka mafuta. Wenzake walibaki kucheka ila walishangaa kumuona yuko sawa tofauti na walivyokuwa mezani, labda watamkuta na stress. Wewe unaye bwana? Je, alimuuliza Faina huku akiwa anajitupa kwenye kitanda cha Fai. Faina alimlukia Joha na kumkalia usoni alafu akamfunika na lake alikuwa amejifunga. Toka mshenzi, mpapa wenyewe unanuka kama mbuzi. Kawako tu. Faina alicheka sana pamoja na wenzake Eva na Agata hata Joha mwenyewe. Halafu na upwili wewe. Kuna uteute huko chini hatari, alisema Joha akiwa anacheka. Wewe lafa nini? Hivi mwenzetu mbona huko na vibe hivyo aise? Au tukio la jana lisha kutoka nini? Aliuliza Eva. Tukio gani? Sina tukio lolote lile. Nye kama mmekuja hapa kucheka cheka kama wewe tu, hamna pa kwenda. Mrs. Naza ni huyo. Una matatizo wewe? Alisema Agata na kumfanya Faina kumtizama kwa macho ya mshangao. Unasemaje Nina? Faina alimlukia Agata na kuanza kumpiga makofi ya utani utani yasiyoumiza. Ndani ya chumba hicho kuliibuka fujo za furaha. Hatuleni tukapike. Sijui Fai mara yako ya mwisho kupika ilikuwa lini? Alisema Joha. Mara mwisho ilikuwa kidato cha 4. Halafu unajiita mwanamke. Eva alishangaa. Hapana, ni mwanaume. Wewe bongone kama sitasimamisha hapa. Faina alikuwa na majibu ya kipuzi puzi sana ise. Walikubaliana na wenzake watoke wakapika, ila Joha alimsimamisha kwanza Faina ambaye alipendeza sana kwenye gauni lake refu ambalo alikuwa amevaa hiyo siku. Gauni lilichora umbo lake vyema sana na kumfanya avutie sana. Fai wewe ni mzuri sio utani.
Yaani ukiacha ukorofi ni bonge moja la demu wewe. Joha alimsifia Faina. Ni kweli, nadhani atafaidi sana, alidakia Agata. Yaani unaona zani wake huyo ka. Faina alianza kuondoka huko akiwa na tabasamu. Kapweni tanoga sana eti. Eva naye akachombeza. Asante kwa kunisifia ila acheni kunitania majina ya kise. Walifika sebuleni akamkuta Mafai, Shakira na Hamisa ambaye naye pia alikuwa karudi. Wakina Agata tusemana na Hamisa ambaye alikuwa anawachangamkia sana. Hakuwa na maelewano mazuri na Faina ila haikuwa sababu ya kutokuwafurahia marafiki zake. Jamani, leo mnajisikia kula ni wapishi, tunataka tuingie jikoni. Aliuliza Joha, na kitu ambacho hata mzee Gato naye mwenyewe anampendaga sana Joha, ni mchangamfu na mkarimu sana. Hupafanya kwa kina Faina kuwa kama nyumbani kwake. Na huyo chizi anapika au? Hamisa aliuliza kuhusu Faina kama naye anapika. Ndio. We tutaalisha. Joha, Eva na Agata, twende tukapige, huyo achezake tu magemu ya simu hapo. Alisema Hamisa akionyesha kutokuwa na imani kabisa na mapishi ya Faina. We na ungekuwa unajua sana kupika, si ungepika chakula cha uzima wa milele wewe? Watu walibaki kucheka tu. Fai hakukosa jibu kwa mada yote ile. Mtapika binti zangu, ila subiri kwanza. Siku njema inaonekana asubuhi. Leo ni siku nzuri sana kwenu wote na nimeshangaa mmekutana wote kwa pamoja. Alisema Mafai akiwa na bashasha usoni. Mama Fai, hebu funguka mie tumbo la uzazi shanza kunicheza mwenzio hapa. Alisema Fai na kusababisha vicheko vipya kwa wenzake waliokuwa ni makini kumsikiliza mama. Hata Fai naye mwenyewe alicheka. Tumbo la uzazi au tumbo la chango? Aliuliza Shakira. Tulieni. Tulieni, tuna surprise yenu leo. Ndio maana nasema kwamba nimeshangaa kuona mmekuja kama vile mlikuwa mnajua. Maana hii surprise inawahusu hadi Agata, Joha na Eva. Kila mmoja alikuwa amebaki na shauku kipindi Mama Fai alikuwa anapokea simu na akasikia kwa anaongea. Hawaruhusu wote waingie ndani. Kisha alikata simu Mama Fai, nifuateni nje. Alisema Mama Fai na kuanza kwenda nje wakimfuata akina Fai kwa nyuma wakiwa na shauku kubwa sana ya kutaka kuona hiyo surprise. Walifika nje kukutana na msafara mrefu wa magari unaingia ndani ya uzio yakienda kupaki kwenye parking, ila hayakuisha. Mengine yalikuwa yamesimama nje ya parking. Magari 11 yaliingia ndani ya uzio wa kina Fai na walikuwa wametambua tu madereva wa magari hayo ni madereva wa kampuni ya baba yao. Madereva walishuka kwenye magari na kukabidhi funguo zote za magari 11 kisha wakaondoka zao. Hakuna mtu ambaye alikuwa ameelewa nini kinaendelea zaidi ya Mama Fai tu. Wangehisi magari yao yamenunuliwa na Mzee Gato, ila yalikuwa ni mengi kuliko idadi yao. Wengine walikuwa wanahisi huenda Mzee Gato kaanza biashara ya magari. Sasa ngoja nimpigie simu baba yenu, alisema Mama Fai na kumpigia simu Mzee Gato. Aliweka loudspeaker Mama Fai. Yeye wanao wapo wote hapa na kina Joha, alisema Mama Fai. Kayampe simu Joha na wenzake. Mama Fai alimpa simu Joha ambaye wenzake ni Agata na Eva. Alisogea karibu na kumsikiliza Mzee Gato. Shikamoo baba, Joha alisalimia kwa heshima sana. Marahaba mwanangu, upo na wenzio hapo? Ndio baba, tupo wote. Agata na Eva nao walimsalimia Mzee Gato. Asa nyie ni wanangu kabisa. Mpo na Faina tokea primary mpaka sasa hivi chuo. Hajawahi kumtenga licha ya ukorofi wake mwingi sana. Na natambua kwamba mnamshauri aache ukorofi ila yeye ni kichwa ndazi tu. Wewe mzee takupasua. Wewe mzee takupasua. Faridakia maongezi babake na wakina Joha. Acheni naye huyo. Sasa hapo mmeona hayo magari yameingia hapo? Ndio baba, tumeona magari mengi sana. Okay, kuna Toyota Harrier mmeziona? Joha, Agata na Eva walisogea alipo magari na kuyatizama. Waliona magari yaliokuwa yameulizwa na wakamjibu Mzee Gato. Ndio, Toyota Harrier zipo tatu za rangi tofauti tofauti. Yes, sasa hapo mchague kila mmoja rangi aipendayo. Na maanisha hizo Toyota Harrier ni zenu. Wewe Joha, Agata na Eva. Baba jamani. Joha alishindwa kuongea, furaha ilikuwa imemlipuka kwa machozi. Eva alichukua simu na kumshukuru sana Mzee Gato maana Joha hakuweza hata kuongea. Asante sana baba. Kwa kweli sijui tunakushukuru vipi, ila wewe ni baba mwenye roho ya ajabu sana. Tunakupenda. Msijali wanangu. Agata, Eva na Joha wote walijikuta wakiwa wanalia kwa furaha sana. Simuliamia kwa Shakila, dada mkubwa wa familia. Sasa nyie sina maneno mengi kwenu. Ila siku ile yale maneno ya Hamisa alikuwa ameniingia kichwani mwangu sana. Nimeamua kuwaongezea magari mawili mawili, jumla mwe na magari matatu matatu. Kwa hiyo mtachagua tu hapo nyenyewe. Mzee Gato alimwambia Shakila pamoja na wenzake waliokuwa wanamsikia, nao walipiga ukunga wa furaha. Ila lawama haikuisha. Ila baba Safaina anakuwa na magari mengi kuliko sisi kwa sababu karibu mengi sana huyu, Hamisa alimwambia baba yake. Mzee Gato, hawa sio madereva wazuri, wabaki na vimikwecha vyao tu hawa, alisema Faina.
Ila mwisho walimshukuru sana baba yao. Mailat naye alirudi na kuungana na wenzake wakimshukuru baba yao kwa furaha kubwa sana. Magari yalikuwa ni ya kisasa, ni mazuri na ya gharama ya kati na ya gharama ya juu. Mercedes Benz GLE Class, Toyota RAV4, BMW X7, Nissan Lug, Subaru Forester, Range Rover Sport, Volkswagen, Lexus RX 500h. Shakila akachagua Subaru Forester na Volkswagen. Hakuwa na mambo mengi sana. Hamisa akachagua BMW X na Lexus RX. Hamisa kama amechagua magari ambayo akipaki sehemu watu wanashtuka. Mairati akachagua Toyota RAV4 na Nissan Lug. Mairati alichagua magari mepesi tu, hakuwa na mambo mengi pia. Faina akachagua Mercedes Benz GLE Class na Range Rover Sport. Ukorofi uliendana na gari lilizokuwa amechagua, maana ni gari za kifahari ila ni kazi kazi pia. Kila mmoja alifurahia sana. Mzee Gato alijua kukonga mioyo ya watu wake wa karibu. Eva kwao kulikuwa na magari ila alikuwa ni mwoga wa kuendesha na anajua kuendesha. Ila kwa moyo wa upendo wa Mzee Gato alijiapiza kuendesha gari lake bila uoga. Huku Joha na Agata nao wakipania kujifunza kuendesha. Sasa hivi tupikeni chips. Alafu usiku tutaenda pale Kisinya kwa Jojo pale. Atupe baadhi ya viungo tuje kupika biliani. Maana ana viungo vyake anaagiza kutoka India. Alisema Faina akiwa na fulana alikubaliana na wenzie. Majira ya saa 2 Naza alikuwa ameenda zake kwenye miadi yake na ya kukutana Aristida pamoja na Agripina. Aristida na Agripina walikuwa wamefika mapema tangia saa 1. Kwa hiyo Naza aliwakuta wageni wake walishafika, yeye ndo akawa mgeni. Mambo zenu warembo, alisalimia Naza baada ya kufika kwenye meza ambayo alimuona Aristida akiwa na akamkumbuka, akajua kuwa hiyo ndio meza ya wageni wake. Poa tu, habari yako? Aristida na Agripina walikamjibu kumsalimia kwa pamoja. Naza aliwatizama wageni wake kwa zamu. Aristida alikuwa ni msichana mrembo mnene ila hakuwa mwenye shepu. Agripina alikuwa ni mrembo mwembamba wa wastani ila nyama zipo kwa mbali. Umbo lake ndio balaa. Naza aliyaona hayo yote baada ya wanawake hao kusimama kumsalimia na kumpa mkono kwa kusimama, ila hata kwa mbele pia mambo yao yalikuwa yanazungumza. Nilikumisi sana Naza ni jamani, alisema Aristida. Asante sana, hata mimi nilikumisi pia. Asante pia, huyu ndo dadangu anaitwa Agripina pia, na au unaweza kumkatisha kama Agi. Wacha nitambulishe mwenyewe bwana. Naitwa Agripina Wagi. Kiukweli nimevutiwa sana kuwa karibu na wewe. Ukaribu wa urafiki, kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo. Kwa nini umevutiwa na mimi wakati wewe ni mwanafunzi wa Habanga? Ina maana kwamba hakuna mtu aliyekuvutia pale chuo hadi uvutiwe na kuwa na urafiki na mimi fundi wa garage? Ni kweli nasoma Habanga, nasomea journalism. Ila nimevutiwa sana na wewe kwa sababu ya upeo wako. Mtu anakusikiliza anapata kitu kipya sana kwenye kila neno. Agi, ungejua kama mimi ni chengo walai hata usingejisumbua. Agi na Aristida walijikuta wakiwa wanaangua vicheko kwa maneno ya Nazayo. Faina akiwa na Agata, Eva na Joha nao walifika kwenye mgawa huo wakiwa wametumia gari moja Toyota Harrier ya rangi nyeupe ambayo ndio yalikuwa ameichagua Joha. Ila muda huo dereva alikuwa ni Faina. Waliingia kwenye mgawa, nia yao ikiwa ni kwenda kununua viungo kwa Jojo ambaye ni mmiliki wa mgawa huo. Macho ya Faina baada ya kuingia tu kwenye mgawa yalitua kwenye meza ambayo alikaa Naza, Aristida na Agripina. Mimi kwangu sawa kama wewe chenga, nitakupikia vitumbua. Hebu naomba tupinge urafiki, alisema Agi kwa sauti ya urafiki huku akiwa anampa mkono Naza. Kidole chake kidogo kilikuwa kimenyoshwa. Sijui ni kwa namna gani, ila kitendo hicho kilikuwa kinakera sana machoni mwa Faina. Moyo ulimuuma vibaya sana. Wenzake pia waliona. Halafu cha ajabu Agata na Eva nao hawakupendezwa kabisa na hilo swala. Fai kwa babake, leo mimi naomba nikawazibue wale wadada wanajichekesha chekesha mbele ya shemeji kama vile, alisema Agata. Kweli bwana, tazama na vile vinguo vyao sasa ni vya kuja navyo mgawani au vya kikahaba kabisa vile, alidakia Eva na kufanya Faina apandwe kichaa. Faina kwa hasira alianza kupiga hatua za haraka haraka kuelekea kwenye meza hiyo. Hivi nyinyi mnaelewa wasikilizaji? Nyinyi mnaelewa hapa labda? Au mimi ndio sielewi? Sasa Faina hasira anatoa wapi? Wakati huyo mtu mwenyewe ambaye kwenye meza ni adui yake namba 1 mpaka sasa hivi. Au hebu ngoja kwanza. Kumbuka msikilizaji, simulizi yetu unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Na hapa tupo katika sehemu ya pili tu. Hapa tuko katika sehemu ya tatu, si ndio? Na nakukumbusha Hakikisha ninavyotoka kesho kutwa sehemu ya 4 saa 3 kamili umekuja kusikiliza, kwa sababu ukichelewa unaweza kukuta imefutwa. Alafu kataka kuja kulipia WhatsApp 0677062012. Hao ni kwa wale wanataka kusikiliza bure simulizi mpaka mwisho. Lakini kama wewe ni unaweza kulipia na kuchangia Simulizi Mix, basi moja kwa moja sasa hivi njoo jipatie simulizi mpaka mwisho kabisa kwa kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kwa bei ndogo tu. Unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho, lakini pia unakuwa unatupa nguvu ya kuandaa simulizi nyingine tamu zaidi kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza ukaishia kupata tu simulizi kutokea kwa jikoni moja kwa moja siku zako zote, unaendelea kuenjoy na kuburudika na kuelimika. Hii simulizi sio burudani tu, lakini pia ni elimu moja safi sana. Haya, tushangae mtu ambaye anaenda kachanganyikiwa, anaenda kuamsha moto. Sasa anaenda kuamsha moto, anaenda tena mchukiaga huyu jamaa kuitwa Nazani. Hoja tuangalie msikilizaji. Hivi nyewe wewe wau? Johari wauliza Agata na Eva kwa mshangao huku akiwa anamfuata Faina kwa kasi. Wewe, yani wewe tumekuwa kunizalisha tu. Jana umetoka kunichafua, leo upo busy kuchekacheka na videmu hapo. Faina alijikuta akiwa ameropoka maneno ambayo kama angetuliza akili asingeweza kuropoka hapo. Haikueleweka hata alikuwa analenga nini hasa. Naza alimshangaa Faina, Agripina na Estela nao pia walimshangaa pia. Agripina alikuwa anamfahamu Faina kwa sababu Faina ni maarufu sana chuo. Pia alijua kuwa kundi la Faina wana ugomvi na Naza, hivyo alitambua kabisa kwamba Faina kaja tu kufanya fujo. Wewe hujafungwa kamba leo? Naza alimuuliza Faina kwa kana mshangao usoni. Nini wewe Lafa? Unamaanisha mimi kichawa kufungwa na kamba au? Faina akamuuliza Naza huku akimtizama kwa hasira kiasi macho yake yalikuwa mekundu. Akumbe unajiona uko sawa kweli? Kisa mara wako unaniita mimi chizi, si ndio? Faina aliuliza kana kwamba yeye ana ukaribu na Naza ama ni wapenzi kabisa. Alikuwa na wivu wa ajabu. Manake kwanza mimi nicheke. Fai, hebu tuondoke bwana, ujue leo ni siku nzuri kwetu, usiharibu kwa vitu vya kijinga eti. Joani alimwambia Faina huku akiwa anamvuta mkono, ila Faina alimsukuma bado kidogo tu Joani aanguke. We hebu tuondolee kelele zako bwana, sisi sio wa uswazi au wa hovyo kama unavyokunazani wewe. Ukitaka kujua sisi sio level zako, tazama pale parking umekuja. Ukitaka kujua sisi sio level zako, tazama pale parking umekuja na Uber. Halafu tazama lile gari Range Rover Discovery, ndio langu lile, ndio gari langu lile. Kwa hiyo katafute Uber drivers wenzako huko uzungumze nao. Agripina aliongea kwa dharau kubwa mno, mpaka Joha mwenyewe ikabidi kwanza amwache tu Faina, maana hizo dharau zilimgusa mpaka yeye mwenye gari lililokuwa limeitwa Uber. Zawadi mpya kutoka kwa Mzee Gato inaitwa Uber. Faina kwanza aliganda kwa sekunde kadhaa, kisha macho yake alitua kwenye bakuli maalum lililokuwa na uma na kijiko. Naza aliona jicho la Faina linavyotizama vifaa vya kulia chakula kama silaha, na alikuwa anatambua kuwa Faina ni kichaa, ana maamuzi ya hovyo sana. Sorry jamani, ngoja niondoe kwanza hii shida yangu Alisema Naza na kunyanyuka. Faina alikuwa anapeleka mkono wake ili kudaka uma, Naza akamnyanyua kama vile kanyanyua kamdoli hivi. Alimtia begani na kuanza kuondoka naye nje. Johanna wa kina Gato alimfuata Faina, alibaki kurusharusha tu miguu na kufurukuta ila hakuachiwa. Alimfinya na kumpiga makofi ya mgongoni Naza ila hakuachiwa. Faina alibaki kurusha matusi tu mazito mazito kwa Agripina. Wema, usiombe nikukamate. Wewe nitakupasua lako wewe. Naza alienda kumshusha Faina kwenye parking nje ya gari lao waliokuwa wamekuja nalo. Wewe niache nikamfundisha adabu ile. Wewe mpuzi, ingia kwenye gari. Naza aliongea kwa ukali sana. Faina alishtuka na kunyamaza. Alitoa fungu ya gari ambayo ilikuwa na remote ya gari na kubofya remote kutoa lock ya mlango, kisha kaingia ndani ya gari kwa hasira, ila alikuwa na utulivu. Japokuwa kifua chake kilivimba kwa hasira, akihema kwa pumzi za jazba. Jawagata na Eva alibaki kushangaa. Ilikuwa ni mara ya kwanza Faina kuambiwa neno mara moja na akafata. Hiyo ilikuwa ni ajabu kubwa sana. Rudisheni hiyo shida yenu nyumbani, hakikisheni kwamba inalala kwanza. Nyie si ndugu zake au rafiki zake? Mara nyingi naona mko naye kichawi. Si rafiki zake sana, ndugu zake Shem. Agata alijibu kwa heshima kana kwamba anaongea na mume wa dada yake. Shem, sawa. Hakikisheni mrudisha kwanza nyumbani. Shem, sawa. Hakikisheni mrudisha kwanza nyumbani anapumzika, sawa. Hii ni mara ya kwanza Faina kuambiwa neno na akaelewa muda huo huo. Shem, wewe ni noma, alisema Joa kwa mshangao sana. Usishangae tunakuita Shemu, ila wewe ndo unamfaa kabisa ushoga yetu huyo, alisema Eva. Hili tutaenda kumwambia kabisa hadi Mzee Gato leo, alisema Joha. Mzee Gato au? Naza kauliza kwa mshangao. Ndio, unamjua au?
Joha alijibu na kuuliza. Ni mzee maarufu tu aga, nasikia habari zake. Vipi, huyo ni binti yake? Ndio, ni binti yake huyo. Watatu kati ya mabinti zake wanne. Haya poa, mpelekeni home. Poa Shem. Basi leta hata namba zako basi tutakujuza akitusumbua. Naza aliandika namba za simu kwenye simu ya Joha, kisha Joha akampigia na Naza akapata namba za Joha. Niandike nani? Andika shemeji Johari. Alijibu Joha huku akiwa anacheka. Haya bwana. Naza alisave namba ya Joha kwenye simu yake kama alivyokuwa amesema mwenyewe shemeji Johari. Lilisomeka hivyo jina katika simu ya Naza. Naza aliagana na wakina Joha kisha wakaondoka. Dereva wa Mwi alikuwa ni Eva, maana Faina alijawa na hasira sana. Naza karudi kwa kina Agripina na Estida. Samahani jamani, ile shida imeharibu kikao, nadhani tutapanga siku nyingine ya kuona naye. Naza aliwaambia wakina Agi kwa sauti ya utulivu na heshima sana. Poa, hata sisi katuvuruga mshenzi yule. Basi tutawasiliana. Aristide na Agripina walikuwa wamekumbatiana na Naza kisha wakaondoka. Ukweli ni kwamba Naza hakupenda dharau za Agripina kwa Faina, japo hata mwenyewe hakuelewa kwa nini kaumia kwa kuona mwanamke mwenye tabia mbaya ambaye anasumbua mara kwa mara akidharaulika. Hakuonesha ile Agripina ni mboa sana tu. Hakuona kama kulikuwa na sababu ya kuanza kusema anatumia gari gani hata kama Faina alikuwa ameleta fujo. Yule Agi naye tabia zake sio, japo anaonekana mpole. Bora Faina ambaye anaonyesha tabia zake waziwazi kuliko Agi. Siku kimuzi anaweza kukudhalilisha ukaumia sana kwa sababu hujatarajia. Alisema Naza akiwa amekaa kwenye sofa nyumbani kwao majira hayo ya saa 3 baada ya kuwa kasharudi nyumbani kwao. Okay. Kwa hiyo yule ndio binti aliyeniambia Mzee Gato. Nitali naye taratibu tu. Ni binti mzuri. Rafiki zake wananiita shemeji. Ni ngumu mrembo aina ile kuwa na fundi wa gereji kama mimi. Naza alizama kwenye mawazo na kujikuta akiwa anatabasamu tu mwenyewe. Kaka, mbona tabasamu mwenyewe? Akauliza Lei huku akiwa na sahani ya chakula kwenye mkono mmoja na sahani nyingine ilikuwa ya matunda kwenye mkono mwingine. Au umepata shemeji kaka? Hatujazoea kabisa ukiwa na tabasamu, kuta tabasamu mwenyewe tu kama mwehu. Au tuandae kamba kaka? Ade ambaye alikuwa anaweka bakuli la maji na jagi mezani aliongea kwa utani. Ade waga sio mwongeaji sana, ila akiongea ni ujinga ujinga tu, licha ya kuwa ana akili nyingi sana. Unamaanisha nimekuwa kichau? Na zakacheka maana alikumbuka hata alikuwa ameulizwa kama hivyo na Faina. Sasa si unaanza kutabasamu mara kucheka, mwisho unavua nguo. Pumbavu wewe. Ah, ila tuambie ukweli kaka. Umepata demu eh? Jani wifi eh? Lei alimuuliza Naza. Niacheni nile. Naza alitaka achwe, alikuwa na njaa maana pale mgawani hakula chochote kile baada ya ile varangati. Ah, mimi sitaki wifi mbaya. Kakangu mwenye handsome boy, usilete kituko hapa eh. Wewe mwewe kituko kinakuwaje? Naza alimuuliza Lei. Ah, kama Amida, kama Idaya, kama Amina, hivyo ni vituko tu. Ila Mama Velo ndo kizuka kabisa. Alijibu Ade. Tokeni mkalale kesho shule washenzi nyie. Naza alibaki kucheka tu kama mwehu, hata Lei mwenyewe hakutegemea jibu la Ade, hivyo naye pia alicheka. Faina na wakina Joha walifika nyumbani kwa Mzee Gato majira ya saa 3 ambapo walikuta familia yote ipo. Eva alishatoa taarifa kwao kwamba hiyo siku angelala kwa kina Faina. Hata Agata alishatoa taarifa hiyo kwao. Wote familia zao zilikuwa zimeridhika. Joha hakuwa na wa kumwaga maana alikuwa anaishi mwenyewe. Familia yake ilimtenga kwa sababu ya urafiki wake na Faina. Tayari huko, alisema Hamisa baada ya kumwona Faina karudi akiwa kavimba kwa hasira. Haya vipi tena Bilali imekuwa hasirani eh? Akauliza Mailati na kufanya wenzake wacheke. Agata hivyo alienda na Faina chumbani. Joha alibaki akiwa anamsimulia Mzee Gato na familia nzima. Hakusimulia kisa chote ila alisema tu kwa Faina kafanya fujo na mkaka kamtuliza kwa maneno. Faina kapoa japo bado ana hasira. Huyo mtu ana maneno ya radi au? Shakila alishangaa sana. Hata sisi tumeshangaa. Ila sio mara ya kwanza kumzidi ujanja Faina. Yaani kiufupi ni kwamba Faina ni mjinga kwa huyo mkaka. Sisi tunamuita shemeji maana tunaona kabisa nafaa kuwa naye na atamtuliza kabisa. Una mawasiliano na huyo kijana au picha? Mzee Gato ambaye alikuwa ameshashangazwa na huyo kijana ambaye hakumfahamu alikuwa ameulizia picha au mawasiliano. Picha zake ninazo, ni fundi wa gereji wa juzi tu wa ile gereji ya pale chuo. Alisema Joha huku akimpa Mzee Gato simu ambayo tayari ilikuwa na picha za Naza kwenye kioo. Mzee Gato alipokea simu ya Joha na kutazama picha kwa mshangao baada ya kuona picha ya Naza akiwa kwenye overall yake juu ya jukwaa. Sio peke yake, Mama Fai, Shakila, Hamisa na Mairat nao pia walikuwa wana wamemzunguka Mzee Gato kutizama picha. Mshangao ulihamia kwa Hamisa na Mafai. Ah, huyu ndio yule fundi aliyenisaidia ile siku, Hamisa alisema kwa mshangao na kufanya wenzake wote washangae. Huyo ndio fundi aliyeushtua moyo wako kama pikipiki imepigwa kiki? Akauliza Mailati. Mafai ilimbidi aweke mshangao wake wa wazi kabisa na kusimulia na yeye jinsi alivyokuwa amesaidiwa na Nazan. Naweza kusema Mungu ana makusudi kwa familia yetu na kijana huyo. Mara zote anakutana na watu wa familia yetu na kuwasaidia kwa njia ambazo sio za kutarajia kabisa. Leo hatujaingia sala yote na Faina hajafanya fujo yote ile zaidi, alisema Mzee Gato, ila hakufafanua kama yeye aliwahi kuonana na Naza. Kwa hiyo hajui kama Faina ni ndugu yangu wala hata hajui kama mama Faina ni mama yetu, Hamisa aliuliza kwa mshangao. Hata sisi alikuwa hajui tuna uhusiano vipi na Faina. Nina zawadi yake huyo kijana. Ila kwa sasa hivi acha tuone kama atakuwa ni sababu ya Faina kubadilika, alisema Mzee Gato akionekanika anamaanisha kabisa. Joa aliingia ndani baada ya kumaliza na wakina Mzee Gato. Ndani alikuta Faina kavimba na anasumbua wenzake hataki kulala. Fai, unalala au? Joa alimuuliza Faina kama anamuuliza mdogo wake. We lafa nini? Kwani kulala lazima au? Alifoka Faina kwa hasira. Naweza nikasema ulale. We kumbe una Kwa hiyo ye ni nani kwangu mpaka nifuate anachokisema? Mbona hukumkatalia pale pale? Aliuliza Eva. Agata yeye alikuwa yuko busy na simu yake, hakumjali Faina, yeye tayari alimpitisha shemeji yake basi. Agata sio mtu wa kujali sana. Ngoja nimpigie nimwambie kwamba hutaki kulala, alisema Joa kwa anamtazama Faina. Kwani namuogopa mpigie? Simseko wengine tu. Piga Joha. Agata alisisitiza akiwa anaweka simu yake pembeni kuonesha msisitizo wake. Au nipe mimi namba zake, alikazia. Ngoja nimpigie. Joha alichukua simu yake na kuitafuta namba ambayo alikuwa amesave Shem Darling. Ilibaki kubofya sehemu ya kuruhusu simu kuanza kuita. Faina kadaka mkono wa Joha. Nalala bwana. Mbona nyie mmekuwa hamnipendi kisa huyo mshenzi nyinyi? Faina alilalamika akiwa anamzuia Joha kupiga simu. Ila ghafla alishangaa wote kwa mshtuko, namba hiyo hiyo inapiga kabla Joha hajapiga. Hata Joha mwenyewe alishtuka, kwa maana hakupanga kumpigia kura, alikuwa anamtishia tu Faina. Anapiga, alisema Joha kwa mshangao. Shemeji au? Akauliza Agata. Ndiyo, pokea sasa. Joha alikuwa na sita sita, Eva kapora simu na kupokea. Halo Shem. Eva alimsalimia kwa bashasha sana. Za toka medele Shem. Naza naye aliingia juu juu, sauti yake ya utulivu ilisikika kwenye simu ambayo Eva alikuwa ameweka loudspeaker, kila mmoja alisikia. Safi tu Shem, niambie. Hiyo shida imelala? Ilale wapi? Ipo tu hapa inagoma kulala. Eva jamani, akalalamika Faina. Huku Agata akiwa anashangilia, Joha naye akiwa anacheka kimya kimya kwa jinsi Faina alivyokuwa anatia huruma. Mpe simu. Eva alinyosha mkono wake na kumpa simu Faina, ila Faina alikataa huku akiwa anampa akimnongoneza Eva aseme kwamba yeye kashalala. Shemu hata Faina alipola simu baada ya kuona Eva anataka kusema kwamba yeye hataki kupokea simu. Halo, Faina aliongea kwa sauti ya kinyonge sana. Hutaki kulala? Hapana, nalala nao, nilikuwa najiandaa tu. Faina kajibu kwa utii sana. Nitapiga tena baada ya 15 hivi, wewe ushalala. Haya sawa. Joana Eva aliganda kumshangaa Faina kwa sababu hajawahi kuwa hivyo hata kwa mpenzi wake waliopita wote ambao aliwapenda. Ila ya kule mgawani kidogo alielewa kwa sababu Naza alikuwa yupo pale pale, ila sasa Faina alikuwa anatii amri ya Naza wakati yuko mbali. Unaweza kusema Naza hana la kumfanya Faina hata kama akigoma kulala, ila Faina alitii amri hiyo. Hata Mzee Gato hakuwa anamtii hivyo. Agata alikuwa anacheka tu mbavu, hana alifurahi vibaya mno. Faina alijilaza kitandani bila hata kubadili nguo wala hata kuenda. Dakika 5 tu baadaye alikuwa hajiwezi kwa usingizi. Hii sasa kali. Faina hakutii amri kwa sauti kwenye simu tu. Joa alishangaa. We kila shetani na mbuyu wake. Huo ndo mwisho wa fujo za Faina. Asa ngoja apigwe dudu atalia na machozi simu zitakapopokelewa tu. Mtashangaa, mnaweza kuzani kalogwa. Kwa kweli. Joa alitoka hadi sebuleni. Kwa bahati aliwakuta Mzee Gato na mke wake wapo sebuleni. Joa akawasimulia hilo tukio ambalo aliona ni muhimu sana kwa wazazi kujua. Joha kweli au? Mimi siamini eti. Mzee Gato alihisi huenda Joha anataka kuwafurahisha tu. Bahati nzuri baba, simu yangu inarekodi kila kitu, mazungumzo ya simu. Joha akawasilisha voice ambayo Eva alikuwa anaongea na Naza, kisha simu ikachukuliwa na Faina. Mafaina akabaki mdomo wazi, huku Mzee Gato tabasamu pana likichanua usoni mwake. Yes, Nazani, wewe ndiye mtu nilikuwa namhitaji kwenye maisha ya binti yangu. Mzee Gato Alijisemea kimoyomoyo. Twende Minazini bwana. Na zakiwa chumbani kwake kitandani pembeni yake Ade alikuwa kwenye usingizi fofofo. Yule mwanamke alipendeza sana leo. Gauni refu zuri, sio kama vile viungo vyake vya kuonesha chupi. Kachizi kamenivuruga upendezaji wake wote kwa ukorofi. Ila ni mzuri sana bana. Na alikuwa anajiwazia mwenyewe akiwa anausaka usingizi. Ila muda alikuwa amesikia sauti ya Koba inaunguruma huko mtaani. Jiwe Gizani ipo live majira haya saa 7 kamili usiku hadi nitakapochoka. Mtaani. Koba alikuwa akasimama kwenye kifusi kilicholundikwa mtaani hapo, alikuwa na chupa yake ya bia mkononi saa 7 usiku. Haya wewe, sikilizeni yenye viumbe wa Minazini. Minazini hii imepoteza roho ya kupendana. Nimeangalia kushoto, nimepiga teke kulia, pale hakuna upendo hata paka waamini paka wenzao. Mpaka paka na paka rangi mwili wake ili asiwe kama paka. Watu wachache waliokuwa bado mitaani walitabasamu na kucheka, wengine wakaona bora wasimsogelee. Koba kaendelea akiwa ameinua chupa juu kama kipaza sauti cha maiki ya sherehe ya Ikulu. Leo hii hapa mtu akikupenda lazima umshangae, kama vile paka anavyoshangaa kuku kumuonesha upendo. Ndugu zangu, upendo wa kweli ule wa kumpikia mtu ndizi ukampa na maji ya moto, umekufa. Koba alivua kofia yake akatupia chini kwa staili ya maigizo ya Shakespeare, kisha akaendelea. Minazini tumegeuza mapenzi kuwa kama beti ya tochi, na waka tu ikiwa mpya, ikichoka tunaitupa. Yaani sasa hivi mtu anakupenda kama muda wa vocha. Yaani ukiisha bando ndo umemaliza muda wa uhusiano. Alipiga funda la pombe kisha akawa amesogea mbele kama anahutubia hadhira ya dunia. Eti mtu anakupenda hadi mpango wa samani, samani baby, sikuwa na option nyingine. Upendo gani huo? Eh? Jamani, upendo sio selfie na caption ya my king, hapana. Upendo ni kumpikia mtu ugali wa maji kidogo wakati maji hayatoshi. Upendo ni kumjua mtu ana harufu mbaya ya miguu lakini bado unampeleka kanisani. Watu waliokuwa jirani walikuwa wameanza kucheka kwa sauti. Koba alikuwa anawachana japo kwa utani. Minazini hapa mtu anakupenda kama mkopo wa simu, muda ukifika anakuambia kwamba nimemaliza subira. Huyu sio mpenzi, huyu hapo ni deadline. Kama mnataka upendo wa kweli, rudisheni mioyo yenu kwa mikono, msiwe kwa ulimi. Halafu mcheke kwa macho. Mnaona mimi mlevi, lakini mimi sipendi kwa siri. Nikikupenda najitangaza kama promo ya sabuni ya bure. Koba alipiga funda jingine akitembea huko akiwa anainamisha kichwa chini. Na akupendaye atakutambua hata ukiwa na shati la michirizi. Si lazima uwe na perfume ya sadi 1000. Akupendaye hataki masharti, anataka uwepo. Koba siku hiyo alitema madini yake kuhusu upendo tu. Na zalitoka nje kama kawaida yake, alimfuata Koba na kumpa hela. Siku hiyo alimpa sadi 200. Koba alifurahi sana na kwenda tena kulewa zaidi saa za usiku. Kwa kina Faina sasa, saa 1 asubuhi. Asubuhi ya saa 1 Faina alikuwa bafuni anaoga. Wenzake Agata na Joha walikuwa bado hapo kitandani. Eva yeye alikuwa ameenda kulala na Shakira. Siku hiyo ilikuwa Jumamosi, hawana ratiba ya kwenda chuo, japo kuna wanafunzi ambao walikuwa na ratiba ya kwenda chuo Jumamosi ila sio wao. Faina aliamka na furaha sana huku fikra zake zilikuwa zinamwaza Nazani tu. Uso wake ulikuwa umechanua kwa tabasamu, maji yakitilika kwenye mwili wake kutoka kwenye bomba. Eti ngoja nitoe shida yangu. Ina maana kwamba ananichukulia mimi ni wake, si ndio? My God. Ni mimi namuogopa yule fundi tu eti jamani. Alijiongelesha mwenyewe Faina huko akiwa anajicheka na kujishangaa. Faina, ni wewe kweli? Moyo mbona unafurahia hata maudhi ya fundi jamani? Kwani ni fundi au ni Nazari Hoshazi? Ni mzuri. Ana confidence, haogopi mtu, haogopi kitu. Tabasamu lake ni kama mtego ambao unamnasa sungura mjanja kirahisi sana. Ila sipendi kuona akiwa anacheka cheka na wanawake. Sipendi kabisa wacheke wanawake mimi. Finally Miguu yake chini baada ya kukumbuka Naza alivyokuwa anacheka na wale akina Agripina. Ngoja kwanza. Alioga haraka akafunga taulo akatoka bafuni akafuata simu yake na kupiga namba ya Shomari. Ilipokelewa baada ya sekunde 5 tu. Mambo Shomi, poa vipi Fai? Shomari akajibu upande wa pili wa simu. Na shida kidogo hapa. Shida gani? Naomba kujua pale chuo kama kuna mwanafunzi anatumia gari aina ya Range Rover Discovery. Kama yupo nipe jina lake na picha yake ikiwezekana. Ah, poa. Nitakurejea basi. Poa. Finally ile sura ya Agripina sio ngeni kama alishaiona chuo na ndio maana alikuwa ameamua kumuulizia. Hakuishia hapo, alikuwa amepiga simu kwa Jojo ambaye huyo ni mmiliki wa mgahawa wa Kisinia. Muda huo wenzake Agata na Joha walikuwa wameshaamka na kuanza kufanya usafi wa nyumba, jambo ambalo sio rahisi kukuta Faina akiwa analifanya. Hata chumba chake pia huwaga anasafishwa na mama yake. Simu ikapokelewa na Jojo. Mambo na Jojo. Poa tu cha ukorofi. Jana umefanya fujo umeshindwa hata kuja kunisalimia. Ah, nilivurugwa bwana. Samahani dada Jojo. Sawa, niambie Fai wangu. Eti jana yule mkaka aliondoka saa ngapi? Yupi? Yule aliyenitoa pale. Ah, baada ya nyie kuondoka hakukata dakika 5. Aliagana na wale wadada kama ameondoka zake. Na alikuja saa ngapi pale? Kama dakika 8 tu hivi kabla ya nyie kufika. Asante dada Jojo. Alikata simu. Faina alikuwa na furaha. Joha alikuwa anafanya usafi, alibaki anamshangaa tu. Ah, kwa hiyo hakuweza kukaa zaidi baada ya mimi kumvuruga eh. Wow, ananiwaza. Au tuseme alishamaliza kikao chake. Hapana. Ananiwaza mimi tu ndio maana kaondoka. Na simu akapiga kuuliza kama nimelala. Faina alikuwa kama kichasa, alikuwa anajiuliza mwenyewe na kujibu yeye mwenyewe. Vipi mwenzetu, unapagawa? Joha alimuuliza Faina kwa mshangao baada ya kuona anapiga soga mwenyewe tu. Faina alinyanyua mguu wake na kuweka juu ya dressing table akainama kisha akamjibu Joha akiwa anatikisia makalio yake makubwa kiasi. Napagawa. Haya pachukue sasa. Kunini wewe? Joha alicheka maana Faina akiwa ni mwenye fulani mwenye vituko hatari. Ujumbe uliingia kwenye WhatsApp ya Faina kutoka kwa Shomari. Ziliambatanishwa picha za Agripina na gari lake na maelezo mafupi. Anaitwa Agripina Albert Madoa. Anasomea journalism. Faina alimshukuru Shomari huku akiwa na furaha na wazo lake jipya kichwani. Alijiandaa haraka haraka na kutoka chumbani siku hiyo Jumamosi. Alikuta wenzake wote wako busy kufanya usafi wa nyumba ile, ila yeye alionekana anataka kutoka. Wapi tena asubuhi yote hii? Eva alimuuliza Faina. Narudi natoka mara moja. Kwa hiyo ndo hata usalimii? Shakila alimuuliza Faina. Tangia uanze kusalimiwa una SD ngapi hadi sasa hivi? Alijibu Faina huku akiwa anatoka nje. Alikuwa na funguo za gari lake jipya Mercedes Benz. Upande mwingine, siku ratiba ya gereji ilikuwa ni kufungua saa 4 asubuhi, hivyo majira ya saa 2 bado Naza alikuwa yuko mtaani hapo, japo alikuwa tayari kwa kwenda kazini, ila alipanga kupitia mahali fulani. Alitaka kwenda kwa madalali wa viwanja ili kuuliza kama anaweza kupata kiwanja. Bajeti yake ilitosha kununua kiwanja kwa sasa, na hilo ndilo lilikuwa lengo lake la kwanza kabisa. Watu aliopishana nao mtaani walikuwa wanamshangaa na wengine walikuwa wanamsifia waziwazi. Watu wengi walikuwa wanasikia Naza ni kabadilika, ila hawakumuona, maana Naza alikuwa anatoka asubuhi na kurudi usiku. Hata watu ambao walikuwa hawamsalimii walianza kumsalimia kwa bashasha na heshima. Naza alikuwa kapendeza tu kwenye vazi lake la pullover jepesi vile rangi ya blue, suruali ya jeans nyeusi, raba nzuri za blue na kapelo nyeusi kichwani. Naza, na umekuwa HB hatari. Kumbe maisha yalikuwa yanakufubaisha tu aise, ila wewe ni mzuri jamani. Hilda mwanadada anafanya kazi zake kwenye duka la huduma ya fedha, wakala wa kuweka na kutoa pesa kwenye mitandao ya simu, alimwambia Naza kwa bashasha. Haya bwana, vipi lakini mzima? Naza alisalimiana na Hilda na kupita zake. Wewe kubabake, umewaka mzee, alisema Dula ambaye mwanzo alikuwa na mdharau sana Naza. Ah, vipi Dula? Asafi tu kaka, vipi ndugu yangu? Misha wapi siku hizi asio nang'aa sana mwanangu? Ah, wewe acha tu kaka. Kushona viatu kunalipa. Unazingua Naza ujue. Amini mwanangu Dula. Naza alimzingua zingua Dula na kupita zake. Mbele ya kutana na mama fulani kwa amekaa kibarazani. Walimsemesha kwa bashasha wakati kipindi cha nyuma hata akiwasalimia hawakuwa wanaitikia. Wamama wao walikuwa wamemuomba Naza hela ya soda. Naza akawapa noti ya SD 200 bila hata kinyongo. Wanamama walibaki kumpa baraka za kinafiki. Naza alifika kwenye kijiwe cha madalali, ila alishangaa baada ya kuona marafiki zake ambao walikuwa wanamdharau sana hapo hapo kijiweni. Kilichoshangaza ni kuwakuta kijiwe cha madalali wakati wao kazini kwao ni gereji. Ila alipotezea maana hakujua ishu gani ilikuwa imewapeleka hapo.
Bwana Naza, afadhali nimekuona mwanangu. Da, sielewi. Rock alimdakia Naza juu kwa juu bila hata aibu na ya kukumbuka mambo yake ya dharau aliyokuwa amemfanyia. Rock alisimama kwenye benchi na kumfuata Naza huku wenzake nao wakiwa wanamfuata Naza ambao ni Gora, Mkude na Dennis. Oya kaka, yeye unawaka kaka. Mishe gani mzee, tupeane mapande na sisi tuwe kama wewe? Alisema Gora. Ah mzee, unagonga kodi sasa hivi aise. Yaani kupendeza sio shida zako mwanangu. Nasikia mpaka vidembe vinajileta tu wenyewe siku hizi. Alidakia Mkunde. Ah, kwanza nasikia saizi unakaa ghetto kali sana mwanangu. Dennis naye kama amesema, acheni miawisho basi. Vipi mluzia misha nyesi mafundi wanangu? Ah kaka, eneo la serikali wamevunja wenyewe pale aisee, inapita barabara ujue. Alisema Rock. Do, poleni sana wanangu. Tupe pande wanao basi je tupige kazi na wewe bwana. Huwezi kuamini tupo hapo na vizi vile mpande wa dalali hapa au kumsaidia mtu kuhamia kama akipata mteja wa kupanga nyumba. Yaani ndio tupate hela za kula yani. Na za kuwatazama rafiki zake wanafiki hao kwa zamu, kisha alishia kutabasama akitikisa kichwa tu, tabasamu la masikitiko. Da. Asemeni lingine wanangu, ila sina misha ya kuwapa wanangu. Baridi mwanetu wetu achete la hela ya maji tu, alisema Mkunde. Naza bila yana akawa amewahesabia rafiki zake wale wanne SD 800, akimpa kila mmoja noti ya SD 200. Walishukuru kwa dhati kabisa, ila walisahau dharau zao. Siku chache kadhaa zilizopita walimdharau Naza kwa matusi mazito sana. Da, kaka, raba hizo mwanangu. Mwanetu prova hilo. Mtu yote anayetaka kitu aje home pale. Tajua nini cha kufanya. Najua namba zangu mnazo. SD 500 mtampa bosi wenu mzee Ngozi kule shukrani kwa sababu nishawahi kufanya kazi kwake japo mara chache sana. Naza aliwapa akina Luke hela wampelekee mzee Ngozi. Kisha aliona dalali mmoja wakazungumza na kufikia makubaliano mazuri kabisa ya kwenda ukiona kiwanja kesho yake. Kisha Naza aliondoka zake kwenda kazini. Naza gari limewaka. Kiwanja cha SD 200,000 hata hajalilia heli, anasema tu kesho tukakione kama kizuri nalipia. Alisema dalali na kuzidi kuwashangaza wakina Loki. Twende Habanga University msikilizaji. Faina alifika chuoni hapo, japo haikuwa siku yake ya kuja chuo. Wanafunzi ambao ratiba zao zilikuwa zinaruhusu kuja Jumamosi walikuwepo na wale ambao walikuwa wamekaa hostels za hapo hapo walikuwepo. Faina akiwa kwenye gari lake alitabasamu baada ya kuliona gari la Range Rover Discovery lilikuwa lipo kwenye maegesho, yani parking. Faina tabasamu zaidi alipomwona Agripina akiwa hayupo mbali sana na maegesho hayo. Alikuwa anapiga story na rafiki zake. Faina akaendesha gari kwa mwendo mkali na kugonga gari la Agripina kwa nyuma. Kichaka ingia. Agripina alishtuka baada ya kusikia kishindo kwenye gari lake. Alitazama, aliona gari ambalo hakumjua mmiliki wake likiwa linagonga gari lake, kisha gari hilo likasimamishwa vizuri kwenye maegesho. Mwenye ile gari pale hajui kuendesha vizuri au kalewa? Aliuliza Agripina kwa hasira bila kusubiri jibu kwa marafiki zake aliyokuwa anapiga nao stori. Akatoka kasi kuelekea kwenye maegesho na wenzake wakimfuata kwa nyuma. Watu wengine nao walikuwa wameanza kujaa kwenye maegesho. Agripina alishangaa baada ya kumwona Faina ndiye alikuwa ameshuka kwenye hilo gari, na hapo pia alipata fursa ya kutizama gari la Faina. Alitambua kwamba gharama yake unanunua magari yake hata matano. Kumbe ni wewe tena? Agripina alimuuliza Faina kwa ukali huku akiwa na hema kwa kasi, kifua kilijaa hasira. Yes, it's me, Uber driver. Alijibu Faina kwa mbwembwe kabisa, yani wow, okay. Na sasa nimejiandaa kulipa gharama za gari langu. Kulipa au kukununulia jipya? Agripina alizidi kujaa kifua kwa hasira, maana Faina alikuwa anaonyesha kumdharau kupita maelezo. Sikia, usiseme gari unashtua watu. Sikia, usiseme gari utashtua watu. Sema mkokoteni. Tofauti ya gari lako na mtumbwi ni kwamba lako alitembea kwenye maji. Faina alizidi kumshindilia Agripina kwa maneno. Agripina alicheka cheko la hasira akimtazama Faina kwa macho makali sana. Watu wengi walikuwa wamejaa wakitazama utata wa Faina. Siku hiyo alikuwa mwenyewe bila hata nguvu za wenzake. Unajua mwendo wazimu hata akivaa suti haimbadilishi uhalisia wake. Ndio hivyo kwa kahaba anayevaa juba, sio sababu ya yeye kuwa mtakatifu. Hata kama utanunua gari haiondoi udhaifu wa akili zako mbovu wewe. Agripina alitema nondo zake kwa hasira, ila maneno yalikuwa ni mafumbo ya dharau sana. Ah, kumbe wewe unijui eh? Faina alichomoka kwa kasi akitaka kumwendea Agripina, ila alijikuta akiwa na dakwa na mkono uliopita kwenye kiuno chake na kumrudisha nyuma alipokuwa akasimama awali. Nani wewe? Faina alikaa kimya baada ya kumwona Naza amefika na ndiye alikuwa amemzuia. Watu walishaenda kumuita Naza mapema sana, maana anajua huyo ndo kiboko ya Faina, mara zote waga anamuumbua. We mpuzi, unaleta shida tena leo eh?
Naza alimuuliza Faina huku akiwa anamkazia macho. Faina alipata moto huyo, hakupenda kuona Naza anasimama upande wa mtu mwingine. Kwenye moyo wake aliona kama Naza ni wake, sasa kwa nini asimame kumtetea mtu mwingine? Kwa hiyo umekuja kumtetea huyu malaya sio? Ingia kwenye gari. Naza alimwambia Faina kwa sauti ya mamlaka. Kwa nini ingia kwenye gari? Ili uongee na huyo kahaba au? Hivyo umesikia nilivyosema au? Wewe usinipelekeshe. Kwani unajiona nani wewe? Kofi zito likatoka kwenye shavu la Faina hadi akayumba kidogo. Ingia kwenye gari. Faina hata hakusikia anaambiwa nini, maana alikuwa anasikia kama vile miluzi inapigwa kwenye masikio yake. Naza alimnyanyua Faina huku akiwa anampokonya funguo, alifungua mlango wa gari na kumuingiza upande wa siti ya abiria, kisha karudi alipokuwa akasimama Agripina. Sorry, acha nipeleke shida kwao. Wewe peleka gari lako gereji kwetu pale, nitalishughulikia tu hapo ulipopata shida. Hapo Naza. Agripina kwake kila kitu ni sawa tu ambacho anaambiwa na Naza. Aliacha tabasamu pana kipindi Naza akiwa anazama kwenye gari la Faina. Aliondoka hapo kumrudisha Faina nyumbani kwao akiwa yeye ndiye dereva, na muda wote Faina alikuwa anasikilizia maumivu ya ile kofi hizo alikuwa amezibuliwa. Kwa nini umenipiga? Akauliza Faina kipindi ambacho maumivu yalikuwa amepoa poa. Hata siku moja usijaribu kunitukana. Hiyo sababu ya kwanza. Ila ya pili ni ubishi, nikikwambia kitu lazima unisikilize na kufuata ninachokwambia. Wewe kama nani? Faina kauliza kwa hasira huku machozi yanamtoka. Ni kitu adimu kumwona Faina analia hadharani, ila leo hii alitoa machozi mbele ya Naza. Mimi ni mtu ambaye nipo kukuelewesha watu wanavyotakiwa kuishi na watu wengine. Ndio nipige tena mbele za watu, alisema Faina huku akiwa analia. Haya, nielekeze kwenu, Naza alimwambia. Faina alikaa kimya kama vile asikii, alikuwa anatokwa tu na machozi akiwa anatazama mbele. Kilichomuuma ni kupigwa mbele ya watu ambao wanamuogopa sana. Ila aliumia zaidi kupigwa mbele ya simu yake Agripina. Faina alifungua mlango na kutaka kuchomoka kipindi gari linatembea. Naza alimdaka haraka na kumrudisha kwa nguvu huku miguu ikibinya breki kwa nguvu. Wewe ni chizi eh? Naza alimuuliza Faina kwa ukali huku akimfunga mkanda wa gari likiwa limesimama. Bahati nzuri barabara haikuwa na magari mengi. Faina hakujibu kitu, alikaa kimya, kifua chake kilikuwa kimejaa hasira na hema pumzi ya moto. Naza alitoa simu yake na kupiga kwa Joha, ilipokelewa kwa basha sana. E, mambo Shem? Poa, mzima wewe? Mimi mzima Shem, niambie. Shem, shida yangu nielekeze kwa rafiki yako nyumbani kwao. Kwa kina Faina au? Ndio. Kuna shida au? Hamna shida, nielekeze tu. Mimi mwenyewe nipo hapa hapa kwao na kutumia location. Haya poa. Naza alikata simu baada ya kumalizana na Joha, kisha akaendesha gari taratibu mpaka alipoona location imetumwa na Joha. Naza akamtazama Faina. Wewe ulitaka kujiua kwa kujitoa nje, si ndio? Sasa subiri. Naza aliondoa gari kwa mwendo wa ajabu sana akitafuta barabara za pembeni ya mtaa ambazo hazina magari mengi. Gari lilitembea kwa kasi, huwezi kulitazama mara mbili. Kuna watu walikuwa wanasikia sauti ya gari tu ila hawakuliona kwa kasi yake, na ubaya zaidi gari hilo lilikuwa na uwezo mkubwa sana na spidi. Faina alifumba macho, mwendo ulimtisha huku mapigo ya moyo wake akienda kasi. Aliona kweli kufa ni muda wote yani. Naza, punguza mwendo tafadhali, natulia sasa. Faina alimwambia Naza kwa sauti ya kumuomba, sauti ya uoga mkubwa sana. Naza alipunguza mwendo bila kusema neno. Dakika 20 baadaye alikuwa kwa nyumbani kwa kina Faina. Walinzi wakafungua gate, gari lilikuwa limebonyea kidogo kwa mbele, liliingia ndani na kwenda kusimama karibu na maegesho. Nyumbani hapo alikosekana ni mzee Gato tu na mke wake, ila wengine wote walikuwepo: Shakira, Agata, Hamisa, Eva, Mairat na Joha. Walikuwa hapo barazani wanapiga story tu kwa furaha. Macho yao yalikuwa hapo kwenye gari. Walishangaa kwenye mlango wa dereva anatoka Naza. Joha mwenyewe alikuwa ameshangaa, maana hakutarajia kama Naza angekuja na gari ya Faina hapo. Kwanza hakujua kama Naza anataka kuja kufanyaje alipokuwa amehitaji location hapo. Hamisa alipoona Naza alishindwa kujizuia, alimkimbilia na kumlukia akamkumbatia. Naza naye alimdaka na kumkumbatia. Muda huo Faina naye alishuka kwenye gari, aliwatizama wote wawili kwa macho makali ya chuki na wivu. Mbaya zaidi, Naza alivyomdaka Hamisa, mikono yake ilimkamata vyema kwenye kiuno. Faina alianza kupata moto vibaya sana. Nilikumisi jamani, Hamisa alimwambia Naza. Au kweli ni kwamba Hamisa akili za kumpenda Naza zilifutika mara baada ya kusikia matukio ya Naza na Faina. Alipogundua kwamba Naza anaweza kutoa amri kwa Faina, hapo aliamini Faina kapata mwanaume wake. Akili yake ilimwambia kwamba hata kukutana na Naza ilikuwa ni uhusiano wa kishemeji tu, ila wa bila kutarajia. Hivyo hakuwa tena na mawazo ya kimapenzi na Naza, ila Faina angeelewaje kuhusu hilo? Kumbe na huyo naye malaya, ndo maana alikuwa na sifu tu muda wote, fundi gari fundi magari. Faina aliuliza kwa hasira sana. Muda huo Shakila na wakina Joha walikuwa wanatazama tukio hilo, Waliona jinsi Faina alivyokuwa amejawa na wivu na hasira, ila dakika chache zilizopita Hamisa aliwaweka wazi jinsi mwanzo alikuwa anamwazia Naza na kwa sasa hivi alivyokuwa amefuta wazo lake kwa ajili ya mdogo wake Faina. Ila walijua hawawezi kumshawishi Faina muda huo ambao ana hasira. Hamisa alimuuliza Naza muda huo alikuwa amejitoa kwenye kumbato na kumshika Naza mkono. Achana naye chizi huyo. Ngoja nimalizane naye, alisema Naza na kumwachia mkono Hamisa akamgeukia Faina. Anaenda kalale. Faina hakujibu kitu, alienda kuchukua mtungi mdogo wa maua ambao ulikuwa upo karibu na kibaraza, akarusha kwenda kwa Naza kwa nguvu sana. Wakina Joa wote walishika vichwa huku wakipiga kelele. We Faina! Maana kimtungi kilikuwa kimemuelekea Naza tena usawa wa kichwa. Kimtungi kilikutanishwa na ngumi moja nzito sana ya Naza. Kimtungi kilipasuka vipande vipande. Hilo tukio lilimshangaza kila mmoja na kubaki mdomo wazi, na ilitosha kabisa kumwogopesha Faina, ila kwa kuwa alikuwa na hasira hakuona ajabu. Wewe usitake kuniendesha mpaka nyumbani kwetu kunini? Nitakuwa msewe. Jitu gani malamu? Kofi moja hizo limpeleka chini mzima mzima. Kila mmoja alishtuka kwa hofu, hawakutarajia kabisa. Faina alinyanyuka kwa hasira sana. Tena usinipige pige wewe. Kofi zito likamnyamazisha Faina, ambaye kwa hasira naye alitaka kurudisha kofi, ila alidakwa na mkono na kofi jingine zito likawa limetoa kwenye uso wake. Shem, basi msamehe. Joa alikuwa ni wa kwanza kumwambia msamaha Faina. Ila Naza hakujali. Kofi jingine lilimpata Faina ambaye aliumba, ila hakudondoka kwa sababu alikuwa ameshikwa mkono mmoja na Naza mwenyewe. Kofi jingine likatua tena kwenye uso wa Faina. Naza jamani, alisema Hamisa huku machozi akiwa anaanza kumtoka. Licha ya kutokuelewana kwao, ila kimsingi magombano ndio mapatano. Hata Agata na Joa na Eva nao pia walianza kutokwa na machozi ya kumhurumia Faina. Walijaribu kusogea alipo Faina, ila Naza aliwatazama kwa jicho la kishetani. Wote wakarudi nyuma. Hamisa naye alimgusa Naza, ila alikatwa jicho akarudi nyuma na yeye. Mairati ni mpuuzi ambaye alikuwa anacheka tu. Wakati Shakila anamtizama Naza kama mtu sahihi wa kumnyoosha mdogo wake, japo alikuwa na wasiwasi anaweza kumuumiza. Kofi jingine likatua kwa Faina kiasi akili zake zikamkaa sawa, maana makofi ya Naza yanatawanya maumivu mwili mzima mpaka kwenye vidole vya miguuni. Nisamee Naza, sitakutukana tena. Kwa sauti ya kilio Faina aliomba msamaha kwa Naza huku akiwa anataka kupiga magoti na Naza akamnyanyua akimtazama kwa macho makali sana. Sio kunitukana mimi tu, mtu yote yule usimtukane. Sawa, nisamee dada Hamisa kwa kukutukana. Tukio lilisisimua sana. Hamisa alimuonea huruma mdogo wake akaenda kumkumbatia huku wote wakiwa wanalia. Chozi la hisia likamtoka na Shakila na wakina Joha, ila Mailati alikuwa anacheka sana kama mwehu. Oh, aisee, jua limezama asubuhi, alisema Mailati ambaye alikuwa anacheka cheka kama mpuuzi. Sasa ukalale, nitapiga simu kuuliza. Hizo fujo zako sasa hivi mimi nitanyoka nazo. Ile gari nalo gereji kwenda kulirekebisha hapo mbele hapo. Kwa hiyo sasa hivi ujue ukifanya tukio linanihusu mimi. Umeharibu gari la watu na lako, yote naenda kutengeneza mimi. Naza aliingia kwenye gari na kuondoka zake kipindi Hamisa anampeleka Faina ndani. Wakina Joha alimpa pole Faina huku Mailat akizidi kucheka. Maana uso wa Faina ulivimba kiasi kwamba macho yalikuwa hayaonekani. Halafu ulikuwa ni mwekundu vibaya sana. Umekuwa mchina wa saya. Uso kama nyanya. Upuzi wa Mailati ulifanya hata wenzake wacheke. Kwa hiyo mnanicheka. Faina alitia huruma vibaya mno. Kiukweli umepatikana shoga yangu, alisema Joa akijizuia kucheka, machozi yaliisha vikabaki vicheko tu. Unatisha mdogo wangu. Ngoja nikakuchukulia dawa nikuweke kwenye sura yako hiyo. Naza mwenyewe kumbe ni kichaa kukuzidi. Yule atakuua yule, alisema Shakila huko akiwa anacheka sasa. Oya, nyie mnadhani kwa nini nacheka? Yule shem ni kichaa kuliko. Yaani mtu anakubutulia nyumbani. Msikilizaji, hebu tushikilie hapa tuache utamu bana. Tukutane katika sehemu ya 4. Nadhani Salma kapata mshindani kwa vichekesho. Au nyie mnasemaje wasikilizaji? Maana tumeweza kumuona Salma anatuchekesha na kutuvunja mbavu, ila jamaa kazidi sasa. Simulizi anza imepoa lakini nazidi kuchangamka inavyozidi kuendelea. Basi kuna sehemu ya 4. Tuwe pamoja hapo msikilizaji. Burudani sana. Njoo WhatsApp sasa hivi uweze kuipata simulizi mpaka mwisho.
Na wale ambao mnataka msikize bure YouTube mpaka mwisho, kisha saa 3 kamili kesho kutwa unakuwa hapo kusikia sehemu ya 4, kwa sababu unaweza ukaja baadaye ukakuta imeshafutwa na ukataka kuja WhatsApp. Tusilaumiane kwa sababu tushakwambia 3 kamili hakikisha uko online, pata kusikia simulizi yako kwa uzuri sana, alafu baadaye tuendelee na simulizi nyingine mpya. Ila wale ambao una KVIP basi sasa hivi tunajua chukua simulizi yako mpaka mwisho bila kusubiri. Kwa bei poa tunachangia, tunaendelea kuleta vitu vikali sana. Huyu mwandishi wetu bwana na simulizi nyingine inaitwa Safari, inaitwa Moyo wa Msafiri. Moyo wa Msafiri. Katuandikia huyu jamaa Hussein Vumbi. Kwa tukimaliza hii simulizi tutakuwa na Moyo wa Msafiri. Itakuwa ni burudani juu ya burudani. Lakini baada hapo kuna simulizi yake nyingine nitakujuza tunapoendelea na episode zetu hizi. Nitakujuza simulizi yake nyingine, lakini baada hapo tutakuwa na Moyo wa Msafiri na zinazofuata. Huu ni Mti Mkavu, Moyo wa Upendo. Tamu sana bana, tamu sana, tamu sana, tamu sana. Tukutane sehemu ya 4 bana. Bye bye.